Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Vita ya Mapenzi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 6, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Cedric alikuwa amemsindikiza Priska wakiwa na Riziki mpaka karibu na nyumbani kwao. Cedric akamwambia Priska kwamba sitakufikisha nyumbani kwenu, lakini Riziki hakikisha kwamba anafika nyumbani na ukifika unijulishe, na kama itakupendeza zaidi tuwasiliane kila baada ya saa 1. Nilimpa maelekezo mara baada ya kushuka hadi nirudi kuwachunguza wale jamaa ambao nilikuwa nahisi kabisa wananifuatilia. Usijali, swala la kuwasiliana tu, hata usiwe na shaka mwamba wangu. Hata kama ungesema kila dakika. Alafu kwa nini usifike mpaka nyumbani tu? Nitafika wakati mwingine, ila kwa sasa hivi na kazi ambayo nimebakiza nataka nikaimalizie. Vipi tena? Wewe nenda tu, uwe na amani, ila usisahau nilichokuelekeza. Kuna umuhimu sana? Akauliza kwa mzaha Priska. Zaidi ya muhimu unavyofikiria Priska, nilimjibu kisha nikawa nimegeuka na kuanza safari kuelekea barabara ya chuo, lakini Priska kaniita, nikageuka na kumtizama. Asante, alisema. Nikamjibu kwa kichwa kisha nikaondoka. Bana, mchezo ulikuwa umeingia mchezoni, ujanja ujanjani. Mwamba ameshuku uwepo wa wapelelezi wa siri wanaomfuatilia yeye na Priska, japo hawajamwambia ukweli wa wazi Priska, ila anataka kuwachunguza wanaomchunguza. Utamu bwana na genge linalofuatilia mtu sio. Hebu tuone mwisho wake unakuwaje msikilizaji. Mimi Director Owen Sadala JN ndo mtunzi Simulizi Mix, ndo andaji wa simulizi kwa njia ya sauti. Ni pamoja mpaka mwisho kujua nini kilijili msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu. Naona kama nakaribia kulishika jimbo ambalo lilikuwa na upinzani mkali sana. Riziki alimtania Priska wakati huo akiwa anamtizama Cedric akiwa anaondoka haraka. Nahisi kitu kama hicho. Kama nitafanikiwa nitafurahi sana, maana moyo wangu ulimhitaji sana kwa tulizo la moyo wangu, alijibu Priska kisha akawa amegeuka na kuondoka nyumbani. Upande mwingine wa simulizi, haraka miguu yangu ikachanganya kuitafuta njia kurudi kule nilipokuwa nimeona watu baadhi wakiwa wanapeleleza uwepo wetu. Sikuwa na pupa kwani nilikuwa najua wazi muwindwa huwindwa, hivyo nikajikumbusha tu juu ya swala zima la umakini. Hatua za tahadhari zikanifikisha moja kwa moja kwenye kona ya uzio wa jengo lililokuwa lipo karibu na chuo. Hapo nikajitegesha na kutazama wale watu ambao walikuwa wako pembezoni mwa barabara wakipeana ishara za hapa na pale. Nilichukua muda kuwafuatilia kiundani ni wajue vyema kama ni nia zao ilikuwa ni nzuri ama mbaya kwetu. Tathmini yangu ilivusha mipaka na macho yangu yaliyokuwa yameambaza kila upande ambapo nilikuwa nahisi pengine watakuwapo watu hao. Mwisho nikawa nimeshuhudia gari lilikuwa linawachukua katika mtindo tofauti tofauti kabisa na kawaida, kwani ile gari ilikuwa imeenda ikimnyakua mmoja baada ya mwingine wakiwa wameachiana nafasi ya kupanda na kisha ile gari ikaondoka. Sina shaka watu si wazuri. Walikuwa hapa muda mwingi, walikuwa wanafuatilia nini hasa wanafunzi wote, au kuna dhima ya wao tu kwa hapa? Lipi lengo la waswa? Yalimiminika maswali kichwani mwangu, maswali ambayo sikuyapatia majibu yake, isipokuwa kila swali lilikuwa linazaa swali jingine. Mwisho sikuona umuhimu kuendelea kunyakua dakika pale kona, nikatoka taratibu kuelekea nyumbani. Upande mwingine wa simulizi, Mama Catherine akiwa na binti yake Sebleni wakitazama vipindi vya runinga, walishtukia ujio usiokuwa rasmi ndani ya nyumba yao. Ugeni ule haukuwa ugeni wa heri ilivyokuwa inaonekana, kwani mbali na fikra za hania, watu wale wanne waliovalia mavazi meupe na miwani ya meusi waliingia ndani pasipo kukirimiwa na mwenyeji. Nyinyi akina nani? Alihoji sanjari na kitendo cha kuinuka haraka sofani, huku naye Catherine akiinuka. Kina nani nyie? Catherine akauliza kwa hamaki, kwani sura za watu wale zilibeba shari hata pasipo kuuliza hilo lilijidhihirisha kwa uzito wa nyuso zao. Usipate tabu kujua sie ni akina nani, sisi ni wageni wazuri na wema kwako, alijibu aliyekuwa mbele akipiga hatua za madaha huku macho yake yakiwa anakagua nyumba ile. Mmefuata nini hapa? Hofu ilikuwa inazidi kumtanda mama huyo hata kijasho chembamba kumbubujika usoni mwake. Karibuni tuketeni jamani, mbona mmesimama kama hivi? Keteni keteni, alisema yule jamaa mara baada ya kukaa na kuandika nne. Alijiachia kama kwake kwa sababu hakuona wa kumbabaisha mle ndani. Alimtazama Catherine aliyekuwa ameingiwa na mashaka makubwa hata miguu kumtetemeka, akacheka kisha akasema, naitwa Alpha Zero, wengine wananiita A to Z. Na hawa ni vijana wangu watiifu zaidi kuliko vijana wote kwenye hii dunia. Wao swala la kuua ni kugusa tu mtu anauawa. Sasa tutazungumza, mmesimama au mtakaa? Alijibu kwa swali. Wawili wale wakawa wameketi. Wakati anaketi, Catherine alikuwa anabonyeza simu yake kwa siri ili kupiga namba ya mdogo wake iliyokuwa ikining'inia juu kwenye kibox cha calls. Hilo halikuonekanika kwa yote yule kwa sababu Catherine naye alikuwa makini mno kuwatizama kama wanamtizama.
Lengo lako kututisha au nini hasa kilichokufanya uje hapa? Mama Catherine alijitutumua na kuhoji. Hapana, sio kukutisheni tu, bali hata nikitaka kuwaua na waua tu, kwa sababu hamna anayeweza kuzuia mkono wangu kufanya hilo. Alijibu kwa jeuri, akatandua nne na kuitundika miguu yake juu ya meza. Hilo halitawezekana kama kijana wangu atakuwa hapa. Labda humjui, lakini ni mtu hatari zaidi ukicheza na familia yake. Kama unataka umri wako uwe mrefu na hawa watu wako, ni bora tu mngeondoka kwa amani tu hapa kabla hajafika hapa. Msijione kwamba nyie mmepinda sana. Yeye alishapinda tangu anazaliwa. Alisema. Kaa kimya. Kaa kimya mwenyewe, huwezi kunikata ulimi ili hali hapa ni kwangu. Kijana njoo vizuri, naona kabisa mmetafuta nyumba zote huko za kuchezea. Mmekosa, mmeparamia nyumba yangu, sivyo? Aligeuza kibao Mama Catherine. Sasa hakutaka kuonesha unyonge tena. Licha ya hofu iliyokuwa inamzonga moyoni mwake, lakini alijidhibiti na kuikaza sauti akiongea kwa kujiamini kupitiliza. Mama, niache Kathy. Hawa watu naona labda wanajifunza kufanya mauaji kwenye nyumba yetu. Msichokijua, kabla hajaendelea kuzungumza Mama Cathy, yule jamaa alifyatuka na kumzaba kibao kikali mama huyo, kisha akafuatisha na sauti kali ya kufoka. Nao mamlaka kuingia kwenye nyumba yote tena hamna yote anaweza kunizuia. Unasema hicho kinyago chako kiko wapi? Ops, pole. Akamwachia kisha akarudi kuketi. Leo sikuja kumzuru yote kati yenu, ila lengo langu linaweza kubadilika muda wote ule. Haijuzu kumua mama mtu mzima kama wewe asiyekuwa na kosa. Na kwa nini kuwe? Ila nitalazimika kwa sababu ulimi uliponza kichwa. Kijana wako amenitusi na kila tusi lake ni gharama ya machozi kwa wale wanaomzunguka. Leo hii nimefika kuiona familia yake, kwa hilo nimejivunia nalo, ila next time yatakuja majuto makubwa sana endapo kama hatakuja kwangu kuniomba msamaha wa kile nilichokifanya na anipe kile ninachohitaji. Mwambie mfalme wa nyika alikuwa hapa, Alpha Zelo. Usisahau hilo. Na kama ana nguvu za kuwalinda wote tuone atafanyaje. Alisema mtu huyo ambaye alijitambulisha kama Alpha Zelo, kisha akatoa sarafu ya 500 na kuiweka mezani. Waga na kawaida ya kucheza naye mchezo na hajawahi kabisa kuchagua upande na kuachia sarafu hapa, achague atakuwa upande upi wa shilingi. Aliweka mezani sarafu ile kisha akameinuka. Nye. Akiwa amepiga hatua ili atoke, Mama Catherine akamzuia, alafu akasimama na kusema, mmemkanyaga simba mkia. Maisha yenu yako rehani. Hamna takataka yote kati yenu anaweza kuishi kwa hili mlilofanya. Andaeni majeneza yenu, mimi nitaandalia sanda tu, sawa? Alisema Mama Catherine kwa kujiamini kiasi. Alpha aling'ata meno na msukumo wa hasira ukaonekanika usoni mwake. Mmeingia pasi na hodi na mmeondoka pasi na kuaga. Ipo siku mwanangu atawafundisha adabu ya kuingia kwa nyumba za watu. Alisema. Mpambe mmoja Alpha akafyatua bastola na kumnyoshea Mama Catherine, lakini Alpha akamtuliza kwa mkono, kisha ule mpambe akarudi nyuma. Itunze risasi yako, ina thamani kubwa kuliko unavyodhani. Mwache aongee mpaka amalize maneno. Hiyo risasi itatumika kumwangamiza yule mjinga wala sio huyo. Mwanangu mimi, labda kama sikumzamie. Na waelezeni ili kofi limemfikia mwanangu na hata umwache yote kati yenu. Alijibu Mama Catherine, kisha Alpha kaondoka haraka na wapambe wake. Uko sawa mama? Mara baada ya wale watu kutoka, Mama Catherine aliketi mzima mzima sofani kisha pumzi nzito. Niko sawa, niko sawa mwanangu, alisema. Nimejaribu kumtafuta Cedric, simu yake ilikuwa haiti. Usimtie wazimu sasa hivi, mwache kwanza afike. Unawajua? Wala sijui chochote kile. Sijui Sadiki aliwafanya nini tena, mbona sasa ili ni balaa tena? Namjua Sadiki. Unamjua vyema mdogo wako. Pengine ni hila au kuna jambo lisilokuwa la kawaida linaendelea. Mbona Sadiki sio mtu wa ugomvi? Pengine. Wakiwa wanazungumza nukta chache tangu wale watu watoke, mlango unafunguliwa, wanashtuka na kutazama mlangoni. Niliingia ndani haraka haraka moja kwa moja mpaka pale alipo mwanadada. Uko sawa mama? Nilimuuliza huku nikiwa namkagua kama kadhalika sehemu. Ndio, niko sawa, usijali. Sadiki, nimejaribu kupigia simu yako ilikuwa haiti. Hapa nyumbani kuna watu wamekuja tena wametoka muda si mrefu. Nimesikia, nilipokea simu yako na wewe hukuzungumza, nimeyasikia mazungumzo yenu yote. Nishamjua huyo mjinga. Ushamjua? Ndio. Ni nani huyo? Alinifanyia fujo nikiwa nipo klabu na nilisababisha ile jeraha kichwani. Ndio huyo mbwa mkubwa yule. Tupige simu polisi. Haina haja mama, haina haja. Anayeua kwa upanga naye auawe kwa upanga. Takushambulia sivyo? Nilimtupia swali mama. Usijali, niko salama mwanangu. Kakupiga si ndio? Kampiga na katuambia hapa kama umefanikiwa kusikiliza mazungumzo yake, sina haja ya kuyarudia. Pole sana mama. Haya ni makosa yangu. Wala usijilaumu mwanangu. Sio makosa kabisa. Ni kosa lao kunipiga. Sikuwa napenda shari mwanangu, na mara nyingi sana nilikuzuia kuleta shari nyumbani, ila hawa wamevuka mipaka.
Unatambua mama yako anapenda nini mwanangu, si ndio? Alisema mama. Nilijawa na hasira kila nilipokuwa namtizama mama usoni mwake, namna jinsi ambavyo akijitahidi kuficha ficha huzuni yake na kulibumba tabasamu bandia. Ile ilizofisha sana moyo wangu, ilinitia simanzi na kuikusanya hasira hata midomo kutetemeka kwa hasira. Mama alinishika mkono. Utakuwa ni mtego na kutafutia kosa ili wakikuumiza wasiwe na kosa. Wafanye wewe na kosa ili ukikosa lisionekanike kosa. Unanipata sasa? Alisema mama. Kanitusi kama ambavyo nadai nimemtusi hilo kofi mama. Kofi moja alilokupiga nadhani gharama yake itakuwa ni nini kama sio kukata mkono wake. Atalipa. Sasa ngoja nicheze naye mchezo. Nilizungumza vile kisha nikawa nimetoka pale sebuleni na kuingia ndani. Mchana wake ulipita nikiwa nipo katika mchakato mzima wa kuanza kulifuatilia hilo linalojiita genge la uhalifu. Nilingoja kiza kitawale dunia ndipo ni ya kunjue makucha yangu niliyokuwa nimeyakunja mchana. Usiku yapata majira ya saa 4 za usiku nilivalia mavazi meusi na kofia nyeusi maarufu zaidi kama mzula ili nikaanze msako kwa hao wanaoitikisa familia yangu. Kichwani mwangu niliamini kama nitafanikiwa kumpata mmoja kati ya watu wanaolinda lile genge basi nitafanikiwa kujua wapi wanapatikana. Alfa, umekosea sana kucheza mchezo na mamangu. Hakika utalaumu mkono uliogusa ngozi ya mamangu pasipo ridhaa yake. Nilisema kisha nikawa nimemalizia kufunga kamba ubuti langu kisha nikatoka. Upande wa pili wa shilingi, usiku ulionekanika mrefu zaidi kwa Jennifer ambaye alikuwa sebuleni akiwa na chupa kadhaa za mvinyo. Alionekanika ni mwenye mawazo mno kwani unywaji wake haukuwa na wa ustaarabu. Alimimina kinywaji kunako glasi ndogo na kubugia kwa mkupuo. Hakujali uchungu wake bali ishara ya uso wake ilionekanika na mikunjo ya uso wake. Doris anaingia ndani, anamkuta Jennifer akiwa na mvinyo huku upande mwingine akiwa ameshika sigara. Jennifer alimsogelea haraka pale alipo Jennifer. Umefikia wapi? Wale watu wamesema kwamba kesho watatoa taarifa kwani wamefikia hatua nzuri za kumua Priska. Wasimuue, wamteke na wamsulubu mpaka kifo chake. Alisema, halina shida dada. Hiyo kazi ataifanya Alpha Zero. Kila kitu kitakuwa sawa. Namhitaji Cedric gharama yote ile. Alisema kwa akiendelea kuubugia mafundo ya mvinyo. Upande mwingine wa simulizi. Hatua ya kwanza ya uchunguzi wangu ilianzia pale New Makutano ambapo mara ya kwanza nilikutania na yule mtu hatari. Nilisogea kaunta nikiwa makini nikitazama usalama kama wale watu hapo. Sikuona. Nikajaribu kumueleza kila kitu Sofia. Alishtuka sana kwa taarifa niliyokuwa nimempa kwani alilijua lile genge ni genge hatari mno na hakutaka kabisa kulitolea habari yake. Siwezi kusaidia Cedric. Kwanza umekuwa ni mtu wa kufanya fujo kila unapokuja hapa siku hizi. Na isitoshe hilo kundi huwezi kupambana nalo. Ni kundi zito, lina connection za watu wabaya kutoka nje ya Tanzania. Usione wamekaa hapa kiboya boya ukawachukulia poa. Hilo genge halifai. Na kibaya zaidi hata baadhi ya askari wanaliunga mkono, so huwezi, alisema. Nahitaji maelezo yao wapi yalipo makao yao tu. Au mengine ya kuwaweza ama kutokuwaweza niache mimi. Nilimjibu vile. Sijui kiukweli. Huyo mtu unayetaka kushindana naye ni muuaji hatari na kibaya zaidi kesi zake zinafutwa haraka mno. So huo unatosha kuwa mfano kwamba huwezi kushindana nao. Na nasikia ulipambana nao. Tafuta muda uombe msamaha. Hicho ndicho ambacho unaweza kunishauri kweli. Kwa usalama wako na familia yako, hamna mtu anayeweza kupambana na Alpha. Hata polisi wagawa shobokee kesi zake. Maneno ya Sofia yaliogofya kama yalikuwa anataka kukata mzizi wa imani yangu, lakini hata nilijifunga kibwebwe nisiruhusu hofu initawale. Nikamtazama tena kisha nikamwambia, nahitaji kumdhibiti. Nahitaji kumuonesha kuwa hata samaki ana uwezo wa kuzungumza. Kwa hatua aliyofikia siwezi kuyaruhusu macho yangu yaendelee kuutazama udhalimu wake. Nilimjibu wakati wa macho yangu yalikuwa yanageuka upesi upande wa kulia ambapo palionekanika mtu akitoka nje. Yule mtu alirejea kwenye kumbukumbu zangu, nikatuliza kichwa nikafikiria wapi nilimuona. Nikakumbuka ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanatufuatilia mchana. Nikatoka na kuanza kumfuatilia nijue hapa na kwenda. Yule jamaa alitembea huku mara kwa mara akigeuka na kutazama nyuma kama anafuatiliwa. Na mimi sikuwa mzembe, nilimfuatilia nyendo zake kwa tahadhari kubwa sana, sijui kama namfuatilia. Mwendo wa saa moja ukafikia jumba moja kubwa ambalo lilionekanika kuwa kando ya makazi mengine ya watu. Lilionekanika ni jumba la kifahari tena lenye ulinzi kabambe. Jumba lile lilikuwa na walinzi nje wakipishana kwa dakika. Alipofika pale getini alionyesha kitambulisho chake kisha akawa amefunguliwa mlango na kuingia ndani.
Uchunguzi wangu ukafika kikomo. Nilichokuwa nahitaji kukifahamu ilikuwa ni taratibu za ulinzi pale, kwani nilikuwa nahisi ndo makao makuu ya lile genge la Alpha Zero. Tulia kama ulivyo. Nikiwa nachungulia lile jengo huku nikiwa nachukua picha mgando kwa simu yangu, ghafla mdomo wa bunduki ukatulia kisogoni mwangu. I say, baada ya kisa mkasa, baada ya chanzo kitendo, Mwamba baada ya kufuatilia kwa kina jengo la wale wazalimu kafanikiwa kuijua ngome yao iliyoko pembezoni kidogo mwa mji, lakini akiwa katika uchunguzi huo anaingia mikononi mwa walinzi wa ngome. Je, nini kitaendelea? Baki na mimi, ndo kwanza tuko ndani ya sehemu ya 7, tunaendelea kutradadi na simulizi yetu tamu kweli kweli, vita ya mapenzi. Tunaendelea. Nikawa mpole ajabu, kwani ni wazi kabisa nilijua kama nitafanya mchezo nitapoteza maisha yangu. Nikatulia huku nikiwa naiweka simu chini kwa amri yake, kisha nikawa nikaipiga teke kwa hatua moja mbele huku mikono yangu ikiwa iko kisogoni. Umetumwa na nani uje tuchunguze? Aliuliza yule mtu ambaye mpaka hapo sikuwa nimemuona sura yake. Sikumjibu zaidi, nikawa nimeendelea tu kukumbatia ukimya huku jicho langu likiwa liko makini kukagua mkono wake ulioshika bastola. Sasa alitoka mgongoni na kuhamia upande wa mbele ambapo alianza kunipiga parapata kama vile nina silaha yoyote ile mfukoni mwangu. Alikagua kila mahali na alijihakikishia sina silaha, kisha akauliza tena, umetumwa na nani wewe? Aliuliza tena, lakini sikumjibu, nikawa nimezidi kupiga hesabu kali jinsi ya kuweza kumpokonya silaha yake. Nilimkagua ile jamaa kwa kiasi kikubwa sana. Wewe nani umetumwa na nani? Akazidi kuhoji kwa safari, sauti yake ikizidi kuongezeka. Hapo nilizidi kuyavaa mashaka, kwani kama sauti yake ingeweza kuwafikia kupasua kuta na kuzama ndani, pengine ingelihamishia dhahama. Hilo lisikutaka kabisa litokee. Nilipoangalia kwa nyuma pale walinzi walipokuwa wanapishana kwa awamu, nilimuona mmoja mlinzi akiwa anakuja upande ule. Hapo sasa nikawa nimezidisha hesabu kali nikijumlisha na kutoa hofu. Upesi mno tena kwa kasi ya kimbunga nikamshika mkono wenye bastola kisha nikauviliga kama vile nakamua nguo vile. Ile ikamfanya angukie mgongo hapo hapo. Nikamtuliza kwa teke zito kichwani mwake lilomfanya apoteze fahamu. Nikamvuta pembeni kisha bastola yake nikaitoa na kujibana kona hivi kumtizama yule mlinzi ambaye alikuwa anasogea upande ule. Moyoni moyo ulinidunda hasa hasa kila hatua yule mlinzi alikuwa anazidi kunisogelea akiwa ameshikilia mashine nzito, bunduki ya kivita SMG. Anakuja upande huu, lazima nifanye kitu, nilijiambia moyoni huku nikiwa najibana vyema na kuangalia simu yangu. Alizidi kusogea, namna alionekanika kushuku jambo hivi upande ule, hivyo ikamfanya kuwa makini kusogea upande wangu. Nikaishikilia vyema ile bastola. Ghafla akasimama akaangalia mbele kwa muda wa sekunde sio chini ya 10 kisha akapuuzia. Hakuifikia ile kona, akaondoka kurudi eneo lake la lindo. Nikachukua simu yangu kisha nikawa nimechomoa magazine na kumwaga risasi zote. Nikaitupa ile bastola pembeni na kuondoka haraka sana nyumbani. Nilipofika nyumbani tu nikawa nimezidi kutathmini ule mjengo kupitia video nilizokuwa nimerekodi. Jumba la kifahari. Hili ndilo jumba ambalo wanapatikanika wapumbavu wanaongozwa na ule Alpha, sina shaka na hili. Kwani kila kitu kimedhihiri, sasa nawezaje kuingia humo ndani? Pana lazima niwe na sare zao, kwani yaonekanika wazi si rahisi kama navyodhani. Nilijitupia kitandani nikiyafikiria mazingira yale jengo yalivyokuwa. Alfajiri ya Jumapili, siku isiyokuwa na hekaheka nyingi za kazi. Siku hii hapa ni siku maalum kwa waumini wengi wa dini ya Kikristo kukutana kwenye nyumba zao za ibada kufanya ibada. Siku hii niliifanya maalumu zaidi kwenda kufanya upembuzi yakinifu kwenye lile jumba la genge la Alpha Zero. Mpaka anafika majira ya saa 4 kijua kikiwa kimeanza kubabua ngozi ya mwili, nilikuwa niko kivulini nikisoma kambi nzima nini wanafanya. Zipo gari kadhaa za kifahari mno zilizokuwa zinaingia mle ndani na zingine Toyota Hilux zikiwa ziko na mizigo na nyingine zikionekanika kutoka kadhalika zikiwa na mizigo. Aidha wapo wanachama waliokuwa wameingia makundi kwa makundi, walipokuwa wamefika mlangoni walitoa vitambulisho vyao na kupita pale getini. Yaonekanika wazi hii sio ngome ya kitoto na panaonekanika pana biashara nyingi tena za siri sana zinafanyika humo ndani. Japo jitihada haishindwi kudra, lakini hiyo haikuondoa kujituma kwangu. Nilifikia lengo la kumjua adui yangu. Nilichimbua ile kambi kwa muda uliotosha kabisa, kisha nikarejea nyumbani nikiwa na mchoro mzima wa jengo lile. Hi Cedric, naona unapita kama kipanga, utaki hata kurusha macho yako mbele kusalimu watu. Nilipokatisha sebuleni nilishtushwa na sauti ya dada iliyotoka pale meza ya chakula, ndipo nikasimama Kisha nikamwelekea mpaka pale mezani. Mawazo mengi tu dadangu, sikukuona. Nilimjibu huku nikiketi. Usijali, vipi umefikia wapi kuhusu wale watu? Bado naendelea kuwachunguza na inaonekana wazi hawa watu wa Alpha Zero ni genge kubwa sana na baya, hivyo sio la kukurupukia. Hapa lazima tuende nao kwa tahadhari kubwa sana. We umejuaje? Nimefuatilia nyendo zao zote na nimethibitisha kwa macho yangu kwamba sio watu wazuri kabisa. Hilo lilikuwa ni moja. Na vipi kuhusu Priska? Na jukumu la kufuta machozi yaliyomtoka mama, ndipo mengine yafuate. Kwa mantiki hiyo hana umuhimu kwako. So sasa tutazungumza wakati mwingine. Nilimjibu kifupi kisha nikawa nimeelekea zangu chumbani. Nilipofika tu chumbani simu ya Priska ikaita. Sikutaka kuipokea mara moja, nikaikaushia kisha kuandaa mikakati yangu ya kazi kwa kuandika mipango kwenye limu jinsi ya kuingia na kutoka ndani ya jengo. Ikaita tena na tena kwa safari nne, sikupokea. Badala yake nilikata sauti na kuituliza tu simu pembeni. Huyu mpuuzi ndiye ambaye amenitumia watu chuo kunichunguza, ndiye ambaye amekuja hapa hapa nyumbani ili hali hakuwahi kuletwa na mtu. Basi huu mtandao wake ni mkubwa sana, unanitizama muda wote. Kama sitakuwa macho nitaumia, napaswa kuwa makini zaidi ya kawaida. Kisema vile huku nikiwa nasuka mipango madhubuti. Dakika kadhaa zikapita, punde mlango wa chumba changu kagongwa. Sikujipa muda wa kujiuliza nani hapa amegonga, kwani nilihisi atakuwa ni dada au ni dada wa kazi tu. Ingia. Niruhusu aingie, mlango ukafunguka. Nilisimama kwa mshtuko mara baada ya kumwona Priska ndiye alikuwa ameingia chumbani kwangu. Oh, Priska, nilijibalaguza huku nikiwa napiga hatua mbili mbele ya kitanda changu. Uko busy sana nikuache? Aliuliza. Hapana, siko busy kivile, pita pita ukae. Nilimkarimu huku nikimwonyesha sehemu ya kukaa. Alivua viatu vyake na kuviacha mlangoni, kitendo kilichonifanya nitabasamu. Akashangaa na kuuliza, unacheka nini? Anachekeshwa na kitendo cha kuvulia viatu. Umetoka kote huko, mlango wa kuvulia viatu umeuona ni utu? Nilimuuliza. Naupa thamani, nalazimika kudhamini. Jibu lake likauhamisha kabisa moyo wangu, fikra zangu zote zikahamia sehemu iitwayo sijui. Nilipombazika hisia nikasimama nikifikiria jibu la binti huyo. Cedric akanitikisa, akanitoa kwenye lindi la mawazo. Ndio, umenikaribisha nikae, lakini sioni viti, nakaa wapi? Kitandani kikupendeza. Nilimjibu huku nami nikiwa natangulia kukaa. Akasimama kwa muda mfupi akifikiria kitu, kisha akamesogea na kukaa kitandani pale. Baada ya sekunde chache akauliza, nimekupigia simu mara sita hukupokea, shida nini? Hata sikusikia. Nilimkatiza na kuombea kwa Mungu akupe masikio marefu kushinda ya popo ili wakati mwingine usikie sawa. Alipitisha mzaha huku akiwa anasindikiza na tabasamu mwanana. Ile tabasamu lake tu hakika lilivutia mno kumtizama. Okay, sikuijia hayo. You know what, Cedric? Alizungumza vile nikamtizama bila hata kusema chochote kile. Tunaweza kuzungumza kwa urefu pasipo kutumia kizungu labda? Nikamtupia swali. Of course tunaweza. Akajibu vile kwa akiwa anacheka mwenyewe. Ukimya mfupi tena ukatanda, kisha Priska akawa ni wa kwanza kuutandua kwa kusema, naongea na cheka kwa sababu niko mbele yako najikaza tu, lakini sina imani kama ni njema kwangu. Alisema vile Priska huku sura yake ikibadilisha mtazamo na kujenga kimajonzi hivi. Unamaanisha nini kusema hivyo? Nilimuuliza kwa upole. Tangu jana baba alivyoenda kufanya mazoezi hajarudi mpaka sasa hivi. Simu yake pia haipatikaniki. Simu ya mfanyakazi wake pia hivyo hivyo. Najisikia kuchoka Cedric. Kuna watu nimewaona, japo sina uhakika, ila nahisi sio watu wazuri. Wanaonekana kunifuatilia nikitembea, na nilipogeuka kuwatizama walikuwa wanasimama na kujifanya kwamba wako busy hawanifuatilii. So nahisi si salama kwangu, sijui ni wanahitaji nini kutoka kwangu. Alizungumza Priska na kujinamia. Wako wapi hao watu? Wamevaa suti nyeupe. Umejuaje? Unawatambua? Aliuliza mfululizo Priska. Hapana, ila na story inashabiana na yako. Inashabiana na yangu kivipi? Siku ya jana nilikuwa nimeanza kushuku uwepo wa watu waliokuwa wananichunguza, na ndio maana nilikueleza nipigie simu kila baada ya saa moja. Awali nilidhani kwamba wananichunguza mwenyewe. Kwa hii taarifa ulionipa yaonekana wazi kabisa watu wanatutafuta. Nilimjibu. Wanatafuta kivipi? Kisha kwa kosa gani? Usiwe na shaka, sasa hivi uko katika shinikizo la juu la moyo wako kuhusu watu hao. So hutakiwi kabisa kujipa pressure zaidi. Kwa sasa hivi tulia, kama itakupendeza baki hapa nyumbani tudili na huyu mtu kivuli ambaye hatujui lengo lake kwetu ni nini. Kwa nini sisi? Sijui. Kuna haja ya kwenda polisi Cedric. Siamini kabisa kama ili swala wataliweza wenyewe. Hauna ushahidi kama wao ndio. Bado unashuku tu.
Utatoa maelezo gani? Alafu si kila jambo lazima ukimbilie kwanza polisi. Tafuta ushindi ndipo kimbilia polisi. Na imani kama watu wamemteka baba yako wataiteka na familia yangu pia. Na hakika kwani walikuwa wamekuja hapa na walikuwa wameapa nitalipa kwa gharama ya machozi. Nilieleza. Kwa hiyo una bifu na watu we. Kama unahisi ni mimi, kwa nini uhusike na wewe? Kama unahisi ni mimi, kwa nini ahusishwe na mzazi wako? Kama unahisi ni mimi, kwa nini zihusishwe familia zetu? Lipo la kujiuliza kwenye hili, kwani sote ni watahiniwa, tunahitaji kufaulu huu mtihani, so na sio kunyoshana vidole. Nilimjibu vile kisha nikanua tulia kimya. Au atakuwa ni Jennifer, kwa sababu tuna bato ya kukupata, pengine ndo mwandamizi wa haya. Aliuliza Priska kitu kilichonifuta tongotongo. Tulibaki na alama ya kujiuliza tusijue nani yuko nyuma ile. Japo hisia na mawazo yangu yote nilielekeza kwa Alpha Zelo, mtu ambaye nimejenga naye ule uhasama. Kichwani mwangu sikuliandika jina la Jennifer kama anaweza ratibu mipango ya kumteka babake na Priska. Katikati ya utulivu uliokuwa umetanda chumbani mle, simu ya Priska ikaita. Alipotizama alikuwa amegundua namba ngeni. Alikuwa anataka kuikata, nikamzuia na kumruhusu aipokee simu ile. Akapokea na kuweka sauti ya speaker nje. Hello beautiful lady, msichana mrembo kuliko wote duniani. Unajua unaongea na nani hapa? Pasi na shaka sauti yake haikuwa ngeni masikioni mwetu, tulitambua vyema. Shida yako nini? Alijibu kifupi Priska. Well, umeuliza swali zuri sana Priska. Najua unajua shida yangu nini kwako, lakini hilo halina umuhimu mkubwa sana kwa sasa kwa sababu nimepata taarifa kuhusu kupotea kwa babako. Hapa chuoni leo taarifa ni hiyo tu, hamna asiyejua. Vipi, umefanikiwa kumpata? Aliuliza. Haiku. Priska alitaka kupaniki kuhama njia, nikamshika mkono kumtuliza, kisha nikamwasa kupitia uso asijibu vile, badala yake atumie mbinu nzuri kujibu. Eti umeshaenda kuripoti kituoni au ulishawajua waliomteka? Na nini ambacho nahitaji kutoka kwako? Aliuliza tena Jennifer. Sijui chochote kile, unaweza kuendelea na majukumu yako? No, ngoja kwanza, usikate simu. Nina mpango madhubuti wa kuwatia hatiani wote wanaohusika na hizo njama. Vipi unaweza kulitega sikio lako kusikiliza mpango wangu? Akauliza Priska. Kujibu zaidi alinitazama tu usoni kisha nikamtingisha kichwa kubali kusikiliza. Ehe, ni upi? Aliuliza. Vyema. Leo yaonekanika una utulivu sana kusikiliza maagizo. Ungelikuwa hivyo la tusingelikuwa na ugomvi mimi na wewe. Sikujua kama una tabia ya upole hivyo binti. Sema huo mpango wako, sina haja ya kusikiliza ngonjera zako. Vizuri. Yaweza kuwa ngonjera ndio, lakini zikawa na mantiki sana kwako. Iko hivi, baba yako anaweza kupatikanika kirahisi zaidi endapo kama nitashirikiana na polisi ili wafanye msako kila kona apatikane, ila kuna sharti moja tu. Alisema. Lipi hilo? Achana na Cedric. Ukifanya hivyo babako utampata salama salamini tena ndani ya masaa 24 tu. Uamuzi ni wako. Alisema vile kisha kama amekata simu. Priska kabanwa kwenye kona ngumu mno kuamua kati ya babake na mpenzi wake nani mwenye haki ya kupata mapenzi yake. Leo anampenda Cedric na anapambana vita nyingi sana kumpata. Anampenda zaidi babake kwa sababu ndiye mzazi pekee anayemtambua. Sasa leo mzazi wake mikononi mwa adui, na huku Jennifer akitaka kulivunja penzi la Cedric na Priska kwa nguvu zote. Je, Priska atakubali kumpoteza babake kisa Cedric? Na je, atakubali kumpoteza babake ili abaki na Cedric? Sijui bwana, endelea kubaki na mimi, bado tuko ndani ya sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Vita ya Mapenzi, The Battle of Love. Priska alitoa macho komo. Chaguo alilokuwa amepewa na Jennifer lilikuwa ni chaguo gumu zaidi kuamua. Alinitazama kwa walakini, uso wake ukionekanika kuikosa nuru kwa dakika kadhaa iliyokuwa inaandama usoni mwake. Nilivuta pumzi na kuishusha taratibu huku nikitafakari kwa kina yale maneno ya Jennifer. Katikati ya ukimya, fikra zangu zikaniwashia taa ya kijani juu ya ile kauli yake. Hapo nikashtukia jambo, kisha nikamshika mkono Priska ambaye dhahiri alionekana kukata tamaa. Unaniamini Priska? Nilimuuliza kwa sauti ya chini sana. Ndio, alijibu huku machozi yakiwa yanambubujika. Nashukuru. Futa machozi sasa unisikilize kwa umakini kile ninachokuelezea. Nilimwambia kwa sauti ya chini. Akafuta machozi kisha akanitazama kusubiri nini ambacho nataka kumwambia. Ukisikiliza maelezo ya Jennifer inaonyesha wazi kabisa anajua kila kitu kuhusu kupotea kwa babako. Na hilo nifanye niamini moja kwa moja yeye ndiye ambaye ni mhusika wa hili. Kama ndio basi yeye analazimika kumleta, na kama lolote ile bali itamfikia atawajibika. Zipo njia mbili tu za kuweza kufanikisha hili. Nikamweleza kisha nikawa nimeanza kumfungua akili kuhusu kauli za Jennifer, kauli ambazo Zinaonyesha wazi anajua kila kitu. Hapo utakuwa umenielewa. So lazima Jennifer anatumia mbinu hii hapa ili kutuangusha. Sasa huu mtego ni rahisi mno sana kutegua. Mpango wako ni upi? Kakata simu makusudi, akijua wazi kabisa utamtafuta kwa sababu sehemu aliyoishika ni sehemu nyeti sana na muhimu kwako. Sasa utampigia simu kisha mkubalie swala lake la kutenganisha. Hii haitakuwa kama anavyodhania. Lengo letu sio kutengana, ila lengo letu ni kumsaidia baba apatikane. Akishapatikana mipango mingine itaendelea. Huu ni mchezo mdogo sana kwetu. Tutamshinda kidhaifu sana kama alivyokuwa ametega kidhaifu mtego wake. Una hakika huu mpango hautakuwa na madhara yote yale? Hata yakiwepo, hatafikia madhara ya kumpoteza baba. Hii kete ni yetu, lazima tucheze. Nikamjibu Priska, akanikumbatia kwa nguvu kaka nasema, nahisi sikupotea njia kukuchagua Cedric. Usijali, mpigie simu kwanza. Nikamtoa shaka, kisha papo hapo akawa amepiga simu namba ya Jennifer na kukubali ombi lake kwamba yuko tayari kuachana na mimi. Nimekubali, sitaingilia penzi lako, ila naomba babangu apatikanike tu dadangu. Sina jingine, kama ni kuhusu Cedric wewe mchukue tu dada. Hamna shida, muhimu babangu. Umeamua vizuri Priska. Basi sawa, nitakujulisha ripoti ya uchunguzi inavyoendelea na pindi nitakapokuwa nimefanikiwa kumpata babako, nitakupa maelekezo nini unataka kufanya. Sawa. Uwe na asubuhi njema. Alisema kisha akawa amekata simu. Umesikia alichokisema? Bila shaka. Jennifer anatumia mbinu dhaifu sana. Hili atalitumia tena na tena endapo kama atatuona tuko pamoja. Sasa iwapo kama baba atapatikanika, unalazimika kumuondosha hapa mara moja, ahamie sehemu nyingine mbali na hapa. Hatakubali. Yaani hapa ndipo penye mizizi ya biashara yake. Hawezi kuhama sehemu anayofanya biashara. Unalazimika kumshawishi uwezavyo, kwani hapa si sehemu salama tena. Kama hatakubali basi kuna hati hati ya kumpoteza. Jua wazi kabisa kama Jennifer anadili na wewe, basi wale watu wa Alfazelo watakuwa na dili na mimi. Kuwa macho sana Priska. Hapo nimeanza kukuelewa. Lakini si kama atakubali. Mfano halisi anao, hawezi kabisa kukataa iwapo utamshawishi vizuri. Unaitwa nani wewe? Akauliza huku akiwa anafungua tabasamu. Naitwa wewe. Nilimjibu huku akinikumbatia tena huku akicheka kwa furaha. Upande mwingine wa simulizi, anaonekana Jennifer akiwa anazunguka taratibu chumbani kwake huku akiwa anacheka kwa dharau. Kinachompa fursa ni kile kitendo cha kuvuruga penzi la Priska kirahisi sana. Akiwa anazunguka taratibu alipata wazo akasimama. Sidhani kama ni rahisi kama hivi. Pengine Priska ananichezea mchezo ampate babake tu. Kwa mtu anayempenda asingelikubali kirahisi hivi. Yuko wapi Cedric? Nilisema kabla nimue Priska lazima nimtese. Sasa nimebadili kibao cha mateso, badala ya kutesa mwili wake na kumpa maumivu makali hisia zake, na muua huku nacheka. Priska, unataka kucheza na mimi? Sasa subiri nikuonyeshe. Aliwaza kisha akainua uso wake na kumpigia simu mtu mwingine. Alipoipata tu na kupokelewa, ikasikika sauti ya upande wa pili. AZ 013 na kupata. Anaendeleaje huyo kizee? Hali yake imeanza kubadilika, ile sumu imeanza kufanya kazi. Ilijibu. Inachukua muda gani kumuua? Masaa 72. Leo anataka kurudisha mikononi mwa binti yake akamfia huko, tufute ushahidi, tunaelewana? Ndio. Location ni location. Akamtajia sanjari na maelekezo ya ziada ambayo ya aliyazungumza kwa siri mno. Nitakuwa hapo muda uliokadiria bosi. Asubuhi njema. Jennifer alikata simu kama ametoka tu na kumtazama Doris huku akiwa anafurahi. Unahisi ni njia sahihi unayoitumia Jennifer? Hakutaka amani. Vipi mie ni muhendo kwa lipi labda? Lakini ni vita yako na Priska dhidi ya Cedric na sio wazazi wao. Ukitaka kukata mti lazima uanze na matawi kwanza. Haya ni matawi yanayoupa kiburi mti ninaotaka kuukata. So lazima nikate yakose kivuli, alijibu. Sio wazo zuri Jennifer. Nilidhani kwamba utatumia ushawishi na nguvu yako kumpata, sikutafsiri nguvu ya kuiumiza familia yake. Haijalishi itakuwaje, kikubwa ni kumtoa Cedric tu. Nimetengeneza chuki kila sehemu. Kwa haya mabomu niliyoyatega sana kabisa kama Priska atakuja kumpenda tena Cedric. Alicheka sana Jennifer, alicheka mno. Lakini upande wa pili nafsi kamsuta Doris kwa kile ambacho Jennifer ameamua kukifanya. Upande mwingine wa simulizi, mara baada ya Priska kutoka chumbani, ilibidi nikatisha mipango ya kufuatilia ile ngome kwanza, badala yake nihakikishe kwamba nampata baba yake kwanza. Sikutaka kumweka bayana mpango wangu wa kumtafuta baba yake, bali nilikuwa nataka nifanye surprise tu. Endapo kama nitafanikiwa kumpata baba yake, nitazidisha imani kwake, na huu ndio mpango wa kumwaminisha kwamba nampenda, na hii itakuwa ni malipo ya fadhila zake alizonifanyia.
Lazima nipambane kwa nguvu zangu zote kumpata mzazi wake. Nilisema kisha nikawa nimetoka chumbani na kuwapita Sabrina na Priska wakiwa wanapiga story, nikawaaga kisha nikaondoka. Upande mwingine usimulizi. Kwa hiyo inakuwaje? Sijui itakuwaje. Tunasubiria majibu ya Jennifer, akasema kwamba atatusaidia kumpata baba ndani ya masaa 24. Lakini kwa nini msitoe taarifa kituoni? Cedric amekataa. Amesema hatuna ushahidi wa kumkamata. Lakini nyie hamwendi kumkamata, mnakwenda kumchunguza. Na swala la kumchunguza nyie hamhusiki. Nyie fungueni faili polisi ndo wanajua nini cha kufanya. Umenishauri vile dada, lakini tu si haribu mipango ya Cedric, pengine ana mpango madhubuti maana anaamini Mende hawezi kuangusha kabati. Atamnasisha tu Jennifer kwenye mtego wake, alijibu Priska. Mwe makini kufanya mambo mazito kama ya bila kushirikisha dola, mtaja kujikuta mko hatiani, alisisitiza Catherine. Akakaa kimya kidogo kisha kama amefungua tabasamu dogo hapa akamgeukia Priska na kusema, Mungu atajalia tu litaisha. Sasa hebu niambie mambo anasemaje? Akauliza kimtego Catherine. Mpaka sasa hajasema lolote lile, lakini anaonyesha mwanga wa matumaini. Kweli? Yep. Siku hizi kabadilika sana, sio kama alivyokuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa ni mkali kweli. Sasa hivi anaongea na mimi kirafiki kabisa, tena anatenga hata na muda wake wa kunisikiliza, so najivunia kwa hilo dada. Kwa hakika mnanipigania. Natamani aseme kitu ili atakapopatikanika baba nimweke wazi kwamba huyo ndo nataka nioe. For sure. Baba akipatikanika nataka nimweke wazi kuhusu hili dada. Japo najua kwamba anajua lakini hakuwahi kusikia neno langu. Alizungumza kwa furaha sana Priska. Vizuri sana Priska. Yaani hizi habari hajajua kwa kiasi gani zimenifurahisha. Wow, tuombe tu zimaise. Okay, ngoja nikajipare basi unisindikize sehemu hivi, maana na sisi tuna maandalizi ya sherehe ya huyo bwana anafanya party siku sio nyingi. Alisema Catherine akiwa anainuka upesi pale kitini. Hakuniambia au hataki nimpe zawadi? Msiri, alitaka kufanya surprise. Sijapenda. Alitania Priska huku akiwa anamsindikiza kwa macho Catherine. Ama kwa hakika mtakacho uvunguni sharti ainame. Hilo nalisadikisha kwa hakika. Tangu mchana wake mpaka jua linapokuwa linatokomea gizani, miguu yangu ilizunguka kila pembe kuwatafuta wabaya wetu wenye ngozi ya mbuzi ile hadi ndani ni wanyama wakali sana. Jitihada haishindi kudra. Licha kujitahidi kote, lakini sikufanikiwa kupata wala kufunua fununu tu za wapi anakopatikanika Jennifer. Wengi nilikuwa nimehoji walikana kujua na wengine walidai kwamba anaishi loji. Hakika ilikuwa hivyo. Mpaka nilija nyumbani nilijikatia tamaa ya kumpata. Nijikatia tamaa kupata Jennifer ambaye nilikuwa nimeshuku pengine kama kamteka babake na Priska basi atakuwa kwake. Nikarejea nyumbani nikiwa nimechoka haswa kiasi dada, mama na Priska wote walikuwa wananishangaa. Kama ilivyo ada, mama asingebaki kimya kwa mabadiliko yote yale yaliyokuwa nitaonyesha. Aliniita pale alipokuwa ameketi. Za ulipokuwa, alihoji. Si nzuri, nikamjibu kiufupi. Ubaya wake asijafanikisha nilichokuwa nakitafuta. Unatafuta nini? Amani. Kwa Priska huipati? Alijibu vile mama akawa amecheka chini chini. Mama, mbona unanilisha maneno? Kwani wewe unasemaje? Da, yani mama kuna muda. Nilighadhabika nikainuka na kutoka nje huku nikiwa na Priska nifuate. Sekunde kadhaa akafika. Niambie, amefikia wapi huyo anayemtafuta baba? Sijawasiliana naye tena. Vipi kwani? Au nimpigie? Hapana, tulia. Nikamjibu kisha nikawa nimemwacha nje nami nikawa nimeenda chumbani kwangu. Dakika kama 5 hivi baadaye nikawa nimeshtukia mlango kigongo kwa nje, nikaruhusu agongaye aingie. Aliingia Priska. Amepiga sasa hivi, alisema huku akiwa anapiga hatua na kunisogelea pale nilipokuwa nimeketi. Kasemaje? Nikahoji. Sijapokea ila imekatika wakati na kuja huku kuja kukupa taarifa, alijibu ghafla ikiwa anatoa mungurumo tena. Amepiga tena. Pokea. Nikamdakia akapokea. Smart girl, napenda utulivu wako, inaonyesha kiasi gani baba yako hana thamani kabisa kwako. Nidhani kwamba unampenda kwa sababu wewe ni binti wa pekee aliye naye, lakini umekausha kama vile kilichotokea. Cedric amekujaa moyoni kuliko babako eti? Alimaliza kwa swali. Kwani hamna story tunaweza kupiga mimi na wewe bila kumtaja Cedric? Nimeshakwambia nimekuachia sasa, nini uanze kurudia kumtaja taja hapa? Umecheza vizuri sana Priska.
Lakini kuwa makini na mchezo wako kwa sababu usiamini kila mtu kwenye maisha yako. Labda utahisi kwamba na chuki na choyo dhidi yenu, lakini mimi ni mpenda amani. Taarifa njema kwako, lakini upande si njema. Si jukumu langu kuambia uamini. Ukipenda chongo huoni kengeza, si ndio? Lakini iko hivi, upande wa taarifa njema, babako amepatikanika, ila kuna kitu cha kushangaza kilichobainika kwenye uchunguzi. Kufika hapo akawa ameweka kituo. Tukatizamana kwa dhamu, kisha Priska akauliza, kitu gani? Baba amedungwa sindano kali sana ya sumu na inathibitishwa hiyo sumu inaua ndani ya siku chache tu, pengine amebakiza masaa machache ya kuishi. Hiyo moja. Lakini pili, anayehusika na hilo ni mtu unayempenda na kumwamini, alisema. Akatulia kidogo kisha akaendelea kuzungumza. Najua unatamani kumjua huyo mtu, sio? Njoo mchukue babako utamjua. Hakikisha kwamba unakuja peke yako na asijue yote ule mpango. Nitakutumia location ujue. La hasha, kama utakwenda kinyume na haya makubaliano yetu, tegemea kukosa vitu vyote viwili muhimu sana kwenye maisha yako. Alisema vile kisha kama amekata simu papo hapo na kutuachia mzigo wa swali lile. Baba amepata. Kabla hajaendelea nikawa nimemzuia, kwani hapo nilikuwa nimepata mwanga kwa kile ambacho alichokizungumza Jennifer. Jiandae kunipoteza Priska. Hicho ndicho nachokuambia. Nilimwambia. Kwa nini? Kipo kitu kakitegesha kwenye hili Jennifer, na kivyovyote vile sina hakika kama nikiongea kitu utaamini. No, baba kapatikanika, hamna kingine Cedric. Wewe unaamini maneno yake? Nenda kamsikilize, nenda mwenyewe. Lakini sawa nilichokueleza. Jiandae kisaikolojia. Pengine leo ndio siku ambayo utanifuta kwenye kumbukumbu zako. Nilisema vile huku nikiwa nainuka kwa ghadhabu sana. Jennifer, utalipa kwa hili, I swear. Niliapa nafsini mwangu. I say, umeona sasa ile bara msikilizaji, vita imekuwa kubwa kiasi imehamia kwa familia zao. Jennifer naye si haba ise. Kama Cedric alihisi mtego ulikuwa ni dhaifu, sasa ategue na huu hapa. Tayari chuki imeanza kupandikizwa kwa Priska, wakigombanishwa wawili hawa, ili hadi tayari Cedric karudisha moyo kwa Priska. Itakuwaje sasa? Unaweza nana naye kwenda kubebeshwa mzigo huu wa lawama? Sijui bana. Ila baki na mimi. Ndio kwanza tuko ndani ya sehemu ya 7. Tuendelea kutudadi msikilizaji. Cedric, sijakuelewa ujue. Eti kupoteza ni kupoteza kivipi? Alisimama na kunizuia mkono wake pale mlangoni. Babako ana thamani kubwa kuliko viumbe wote waliobaki kwenye hii dunia. Kasema Jennifer na kutumia location ya wapi unampata babako, sivyo? Fanya kuyaokoa maisha yake kwanza. Lakini tulikuwa pamoja kwenye ile, kwa nini umenyong'onyea mara baada ya kusikia baba amepatikanika Cedric? Niambie nini unachoficha? Priska kampokea baba. Ushasikia Jennifer amekwambia babako kadungwa sindano yenye sumu. Tena sumu ambayo itampoteza maisha yake kwa muda mfupi. So pambania haya baba kwanza, mengine tuyaache kama yalivyo. Cedric, mbona umebadilika hivi ghafla? Nini shida lakini? Sawa. Ushasikia baba kapigwa sindano huko, huwezi kunipa ushauri nini tufanye kama mwanzo? Unanituma tu nikaokoe maisha baba tu. Hiyo ndio ambayo unaweza kusema kwa sasa hivi. Inatosha Priska, inatosha. Unaweza kwenda sasa, sitaki maelezo mengine. Nilimjibu kwa sauti ya juu kupitiza. Priska alinitazama na asijue nini ambacho kimeniingia ghafla kiasi kile. Tulikuwa tupo katika ukimya, ghafla simu ikaita, Priska akaipokea. Unampenda sana huyo kijana, hata nyumba yenu pia mmeifanya pango la watu kuingia na kutoka eti. So issue, nimekutumia location wapi babako alipo. Washa data. Alisema kisha kama amekata simu. Priska kunishirikisha lolote ile, akawasha data papo hapo. Zikawa zimeingia notification kadhaa. Hakujali zote hizo, alichojali ni hiyo iliyo kimeingia WhatsApp. Akafungua na kuangalia. Alihamaki. What? Location nasoma nyumbani. Ina maana kama baba yuko nyumbani? Hapana. Aliwaza kwa sauti kisha akawa ameondoka upesi akiniacha na buruza tu ukuta kwa mgongo na kukaa chini. Niliamini siku ile ndo mwisho wa kile ambacho nilitamani kiwe. Dakika mbili zikapita, simu ikaita, nikajikongoja na kuifuata pale kitandani. Nilipotazama niligundua namba aliyokuwa nampigia ni ile ile namba iliyokuwa nampigia Priska. Nikajua wazi kabisa atakuwa ni Jennifer yule, nikapokea kisha nikatulia kimya. Handsome wa dunia, mzuri kama malaika. Vipi Priska ameshaondoka kwako au bado yupo? Priska yupo hapa na tusifuatiliane. Well, umemfundisha tabia mbaya demu wako. Anashindwa kabisa kumlinda babake kisa tu penzi lako. Pumbavu kweli. Sijui nini ambacho kipo kwenye penzi lako kinachowafanya mabinti wakupende hivyo. Natamani sana nifungue zipu yako hiyo nijue pengine hiyo ndo asali yao. Anyway, sijakupigia simu kukupiga story. Najua unafahamu nini ambacho kinaendelea juu ya babake na Priska, sio? Acha kuzunguka. Nishajua mpango wako Jennifer. Na kuahidi hautafanikisha kile unachokitaka kukifanya.
Unachekesha sana Cedric. Kwa namna jinsi nilivyotengeneza mlipuko kati yenu, usizani kabisa Priska atakuja kwa wako tena. Labda itokee bahati mbaya. Nakupa msalaba ubebe, sijui kama utaweza, hiyo sio biashara yangu. Mimi naharibu alafu natengeneza. Hujivuni kukutana na mtu mwenye sifa kama zangu? Aliuliza. Jennifer, hili kaburi lilochimba na kuapia utalingia mwenyewe. Au usinitishe wewe, huna cha kunifanya mimi. Lakini mimi ninavyo vingi sana vya kufanya wewe. Babake Priska atapoteza maisha kesho kufuatia sumu aliyodungwa na mtu anayeitwa Cedric. Hilo ndilo ambalo analoliamini mpaka sasa hivi. Hujioni hatiani. Kama si kwenda jela basi humpati milele Priska. Alafu nikwambie tu, hamna mmoja kati ya hayo mawili utalivuka kama hutokubali kufuata masharti yangu. Mchezo ni mdogo. Uyaokoe maisha ya Priska na penzi lako au upoteze vyote. Ninajibu jepesi sana kwako. Ninayo dawa ya kuua hiyo sumu, lakini nina sharti gumu mno kuipata. Kama nataka kumnusuru babake Priska, itakubidi ukiri ulimteka. Hilo moja. Ili kila siku nikupe dawa ya kuongeza uhai wake. Kama hilo huwezi, kubali kwenda jela na kuiacha familia yako story yako tu. Kumbuka kesi ya mauaji ya kukusudia ni kifungo cha maisha jela au kunyongwa mpaka kufa. Maamuzi ni yako. Na una muda mchache sana kufikiria na kuamua kama ikifika kesho usiku anakufa. Uwe na usiku mwema. Alikata simu Jennifer. Nikachoka mwili na akili. Kile kitu nilichoamini utakuwa mchezo dhaifu sana. Sikujua kama madhara yake yangelikuja kuwa makubwa kiasi hichi. Nikatulia kitandani nikiwa nayawaza kwa kina yale ambayo alikuwa yameelekezwa na Jennifer. Huyu mpuzi ameamua kunichezesha kanyabazongo, sio? Nilichukulia rahisi sana, lakini si rahisi kama ambavyo ninavyodhani. Hapa lazima nijipange tu kumpoteza Priska, hawezi kabisa kunielewa kwa hili. Na kama nitakata ombi la Jennifer, nitafungwa kwa kesi nisiyohusika nayo. Shit, Jennifer. Nikajitupia kitandani, kichwa chake kinafuka moshi. Mtego nilosukiwa hakika ulikuwa ni mtego mgumu mno kuutegua. Upande mwingine wa simulizi, nataka nione nguvu ya upendo. Nataka nione kama Priska atamwamini tena Cedric. Ili nahisi limekamilika, bado mengi yanakuja. Sidhani kabisa kama mtakuja kupendana tena na tena. Alafu kitu kidogo tu akivumiliki. Nachukua mbegu zake na mbebea mimba, tuone kama Priska ataluka. Alicheka sana Jennifer, alicheka mno. Upande mwingine wa simulizi, Kamwene Hospital, saa 5:15 usiku. Hilo ni bango kubwa lenye jina la biashara. Kila pitaye uliona kwa ukubwa wake na marembo mbalimbali yalikuwa yanaonekanika kulipendesha bango lile. Hospitali hiyo maarufu zaidi kwa watu wenye pesa hufika hapo kupata huduma haraka haraka, kwani hospitali ile hutoa huduma za haraka bila maswali mengi. Wengi wa watu wafikapo hapo ni watu wenye pesa, kwani hospitali ile ilimilikiwa na taasisi sio kwa serikali. Ndani ya hospitali hiyo panapo chumba cha dharura anaonekanika mzee Jonathan Jona amelazwa huku hali yake ikiwa ni tabani. Drip kadhaa za maji zikiwa zinazidi kubadilishwa huku juhudi ikiongezeka kuhakikisha wanayanusuru maisha ya mzee huyo. Nje ya chumba hicho anaonekanika Priska akiwa anazunguka kwa waka huku dua na sala kwa babake ambaye haikujulikanika ipi hatima yake. Na maana kweli Cedric ameamua kunichezea rafu, sio? Nini ulikuwa unataka kutoka kwetu mpaka umteke babangu? Alijiuliza maswali Priska akaketi benchini na kukumbuka jambo. Anakumbuka saa moja kabla. Alipofika nyumbani, kwa mujibu wa maelezo ya Jennifer, alifuata ile location iliyokuwa imetumiwa akamkuta babake yuko kwenye moja ya chumba ambacho havitumiki mara nyingi. Babake alikuwa hoi huku mwili wake ukibadilisha rangi na kuitengeneza rangi isiyoeleweka. Licha ya hayo, mzazi wake alipata uwezo wa kumweleza mwanae aliyomsibu. Baba, nini kimekufika babangu? Baba, sema kitu basi. Priska alimkumbata babake na kumlaza miguuni mwake, ijapo kwa shida babake alitamka jina lililomwacha kinywa wazi Priska. Cedric ameniua. Cedric ameniua, ananiua. Kanitumia watu waniue mwanangu na kufa mimi. Japo kwa shida, lakini Priska alisikia vyema. Yote yangeliteleza, lakini sio kile alichokuwa amekisikia chenye mnasaba na penzi lake. Kichwani mwake jina Cedric likawa linazunguka akili yake. Baba, Cedric kivipi yani? Akahoji, bado hakuamini kabisa Priska maneno ya babake hayakukaa akilini mwake kabisa. Babake hakuwa na njia nyingine ya kuweza kumweleza zaidi ya kujisachi mfukoni na kumpatia simu yake. Priska alifungua simu ile kwa hofu na mashaka huku mikono ikimtetemeka. Hapo alikutana na video iliyokuwa ikionyesha wale watu waliokuwa wamevaa vinyago wakimdunga sindano babake, Huku akimtaja jina Cedric kama ongeze sumu au la. Mpaka video inatamatika haikuonekanika sura yake zaidi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anatoa ishara kwa mikono tu akizuia ile video kwani ilimchanganya tu. Mwanangu nakufa. Mwanangu nakufa. Manunguniko na maumivu aliyokuwa anapitia babake yalimsaulisha kila alichokuwa amekiona kwenye video kwa muda ule. Hapana baba, huwezi kufa baba, huwezi. Alia Priska sijui nini ambacho afanye muda ule. Priska wangu nakufa. Babaye alikuwa anazidi kugugumia kwa maumivu. Priska haraka kama ameinuka na kutoka nje kwenda kufuata msaada. Mwanangu, mwanangu. Mzee Jonathan sauti yake ilikuwa inazidi kukwangua kila sekunde itokayo. Sasa hivi Priska alichanganya matukio yote ambayo Cedric aliyafanya kabla. Kubwa zaidi ni tukio lile la kuondoka nyumbani siku ambayo alijua babake amepotea. Akazidi kuyakusanya matukio mbalimbali hata ile siku alipokuwa amerudi Cedric alipomjibu mamake. Za ulipokuwa si nzuri. Ubaya wake asijafanikisha nilichokuwa nakitafuta. Unatafuta nini? Amani. Kwa Priska uipate. Kama hiyo haitoshi, Priska kazidi kuvuta picha hadi pale alipokuwa amemuona Cedric amebadilika ghafla mara baada ya kusikia babake amepatikana. Jiandae kunipoteza Priska, hicho ndicho ambacho naweza kukuambia. Kwa hiyo na mengine mengi, moyo wa Priska ulikuwa umeanza kufungua milango ya imani. Alihisi dhahiri Cedric anahusika, japo alitaka kujipa imani isiye, lakini kwa maelezo babake na ile video yalizidi kumfunga. Kwa nini Cedric? Kumbe wewe ni panya unaning'ata na kunipuliza. Kwa nini? Kwa nini umechagua kuwa ni adui yangu juu ya yote nilokutendea? Kwa nini? Priska kalia maskini aliamini Cedric amemtendea ubaya wote ule. Messi, nifuate ofisini. Akiwa katika simanzi alishtuliwa na sauti ya dokta, na hapo sasa hakufikiria chochote kile zaidi ya wito wa dokta. Akapangusa yake machozi haraka na kisha akamfuata dokta mpaka ofisini kwake. Ndio dokta. Aliketi kumuelekea dokta. Dokta yule ambaye jina lake lilionekanika vyema juu ya kijifuko cha kumkota alikuwa amevaa Dr. Stevenson. Pasipo kupoteza muda alianza kumpa pole pia ongera kwa kumwaisha mgonjwa, kisha akampa maelekezo yaliyomwacha mdomo wazi Priska. Ni sumu kali. Itamua taratibu na kadri muda unavyozidi kusogea ndivyo inazidi kusambaa zaidi mwilini mwake. Ana muda mchache sana wa kupumua. Dokta hamwezi kufanya kitu chochote kile kinachoweza kuyanusuru maisha ya babangu. Ni yeye peke yake aliyesalia kwenye mikono yangu, sina mtu mwingine zaidi yake, na kuomba Dr. Steve nisaidie. Pole sana miss. Jitihada zetu sisi kama wauguzi zinaishia hapo. Hatuna antidote ya kumtibia hiyo sumu. Na hiyo sumu hatujawahi kuishuhudia kabla. Huenda ni sumu iliyotengenezwa maabara. Kama imetengenezwa maabara basi inapatikanika antidote kwa walioitengeneza. Kama una uwezo wa kuweza kupata antidote ndani ya masaa 24, unaweza kuokoa maisha ya babako. Alieleza dokta. Maneno ya dokta alimfyonza nguvu Priska. Alipoteza matumaini ya kumnusuru babake. Priska alitoka ofisini kwa dokta akiwa ni mwenye hasira kedekede. Akachukua simu yake na kumpigia Cedric, hakupokea. Akampigia tena simu haikupokelewa. Sasa akabadilisha namba na kumpigia Dakathe kama alivyokuwa amemsave. Hello Priska. Catherine kama itika kwa bashasha kwelikweli bila kujua upande wa pili wa salafu kama Priska amebugia mbegu za pilipili. Uso umemchafuka bila stara. Sauti ya Priska ingelitosha kumpa jibu la dhati Catherine, kwani hakujibu kwa busara kabisa. Mwambie Cedric endapo babangu atakufa ama zangu ama zake. Alijibu vile tena kwa sauti ya kibabe mno, kisha akakata simu na kumwacha Catherine kwenye mataa. Aise, sumu hiyo ya nyoka tali imeanza kufanya kazi mapema sana. Dhumuni la Mama Jennifer limetiki. Alichokitafuta amekipata, kauza msikiti, sasa ni juu yake Cedric kujitetea. Kwa namna ambavyo Priska amepokea hili, unadhani kwamba atamuelewa Cedric? Sijui, vita ni vita mura. Ila Jennifer ni konyo. Ebane, baki basi tuone kama tuna muda wa kumalizia au kuendelea na sehemu hii hapa ya 7 tuweze kujua kwa undani zaidi nini mambo yalikuwa yameendelea. Tusogee mbele kidogo msikilizaji. Hello. Hello. Catherine alishika simu yake na kuitizama kugundua simu ile ilikuwa imekatika. Hakuchelea muda akapiga namba ya Priska pale pale ili apate taarifa vizuri. Lakini kila alipokuwa anapiga namba ya Priska haikupokelewa zaidi ya kukatwa tu.
Hapo moyo ulimwenda visivyo, akatoka chumbani kwake akiacha TV ikiendelea yenyewe. Akashuka mpaka sebuleni ambapo alimwacha Cedric ametulia na mama yao, lakini safari hii hakumkuta mamake bali alimkuta Cedric akiwa katika lindi la mawazo akaketi. Cedric, Cedric kama amenitoa katika shimo refu la mawazo, shimo ambalo sikujua hata linatokaje. Naam, nikaitika huku nikiwa na mtizamo usoni dada. Uso wake ulikuwa ni tofauti na alivyokuwa ametoka, kwani ulikuwa umekunjika ukiashiria kuchukizwa na kitu. Nikamuuliza, kuna nini, mbona unanitazama hivyo? Nilimuuliza, nini umemfanya babake na Priska? Akanijibu kwa swali. Sijui swali lako linalenga nini hasa. Nikamjibu kwa swali. Unajua Cedric, Priska kanipigia simu kaniambia endapo babake atakufa ama zake ama zako. Nini kinaendelea hapa? Aliuliza. Sijui dada, kichwa changu hakipo sawa. Cedric, unajua ni hatari eti. Unajua ni hatari uliotengeneza. Hebu naomba niambie wewe ndo ambaye ulimteka babake na Priska. Swali lile kali limenivuruga amani moyoni mwangu. Japo sura yangu ilikuwa imechachuka, lakini sikuwa na budi kummezea rohoni. Nikamtizama kwa jicho baya dada, kisha nikajituliza na kunyamaza kimya. Cedric, nakuuliza, au wewe ndiye ambaye ulimteka babake? Ina maana ni kweli unashirikiana na Jennifer? Hapo sasa ni kama vile nilikuwa nimeshindilia chumvi na pilipili kwenye kidonda kibichi. Nilihamaki mno. Kaa kimya dada. Kimya. Nilifoka mno. Kimya nini? Si uzungumze, wewe ndiye ambaye ulimteka babake na Priska, eh? Sema Cedric. Dada alizidisha lawama. Tuhuma zake zilipanda mlima Kilimanjaro. Licha ya taharuki na hasira kali niliyokuwa nayo, nilazimika tu kutulia. Kisha nikakaa chini na baada ya kuisha pumzi nikasema, sihusika na kuteka babake Priska isipokuwa ni fitna za Jennifer tu. Nilimjibu, lakini dada hakuweza kuliamini. Kivipi na kwa nini akutumie wewe? Huoni hiyo sumu aliyomezea Priska kuwa ni sumu ya hatari ya babake atapoteza maisha? Asina jibu dada, lakini ukweli ndio huo. Nilimkalisha dada na ukweli nikamwambia kuhusu Jennifer na kile alichokipanga juu yetu. Sikuficha, nilimweleza mchongo wote alivyokuwa amehusuka Jennifer na nini alikuwa anatakiwa kufanya ili kujiondoa matatizoni. Kiufupi ndio hivyo. So sihusiki na lolote lile. Nilijua Jennifer atafanya hilo na ndio maana nijaribu kumwambia Priska ajiandae kisaikolojia. Natambua Priska hawezi kukubali kirahisi kwenye hili. Niliongea na kushika tama kwani mipango yangu yote ilizama majini. Kiundani dada alikuwa amesikitishwa sana na ile story fupi, akanitazama kwa huruma mno. Pole mdogo wangu. Nilijua huwezi kufanya kitu kama hicho, lakini hasira, hasira unajua. Usijali dada, naelewa. Kwa hivyo itakuwaje? Naweza kumkubalia Jennifer lini jiokoe na kesi? Hapo ni kesi tu. Lakini kama utakili ulimteka babake, hilo ni kosa ambalo hatakusamehe. Nilitulia kimya nikifikiria jambo. Ghafla katikati ya ukimya ule lipo jambo likawa limekatiza kichwani mwangu. Jambo hilo nikafanya tabasamu kidogo. Dada akaniuliza, mbona unacheka? Aliniuliza. Huu mchezo ni kama fumbo. Nimepata jibu la fumbo hili. Ili ukamilike mchoro kamili, kuna vipande vipo upande wangu na vingine vipo upande wake. I like it. Amenichezesha sana, ni zamu yangu mimi kucheza mchezo. Una maana gani? Mchezo ni wake, ila ngoja nimfundishe jinsi ya kucheza. Namkubalia ombi lake. Cedric. Endelea sana dada. Huyu anataka kunitumia kulivunja ile penzi na lazima ataniomba penzi tu ili ashike mimba. Hata endapo babake Priska atapona, atatumia kama fimbo ya kumchapia Priska. Sasa sehemu aliyolala yeye, mimi naamka. Nilimjibu vile dada. Sawa, sasa we mpango wako ni upi? Kufanya naye mapenzi ili kumnusuru baba Priska na kujiondoa hatiani au? Asina hatia. Lazima Jennifer nimuingize hatiani. Kivipi? Si unaniamini? Yeah. Subiri uone. Nikamjibu kisha nikawa nimeelekea chumbani kwangu kupumzika. Bana, huyu kamanda wetu anakuja na mpango gani msikilizaji? Ameamua kwamba mchezo aliyouchora na ni bibi wa kuitwa Jennifer, yeye anamfundisha jinsi ya kucheza. Mpango wake ni upi mtaalamu wetu wa kuitwa Cedric? Usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Vita ya Mapenzi, The Battle of Love, kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi yetu ni Sadala JA na simulizi kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usicheze mbali, tunayo burudani ya kukata na shoka itakayokujia papa hapa kwa utulivu ya kinifu kabisa. Tukutane hapo katika sehemu inayokuja. Bye bye. Msikilizaji wangu, tunaendelea na simulizi yetu tukiwa tupo sehemu ya 8 ya simulizi Vita ya Mapenzi. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeshia pale ambapo kijana Cedric alikuwa na dada yake wakawa wanajadili juu ya mpango aliokuwa ameufanya Jennifer kumuuzia kesi mtaalamu wetu wa kuitwa Cedric. Lakini mwisho wa siku jamaa anasema kwamba nilitulia kimya nikifikiria jambo. Ghafla Katikati ya ukimya ule lipo jambo likawa limekatiza kichwani mwangu. Jambo hilo likanifanya nitabasamu kidogo. Dada kaniuliza, mbona unacheka? Aliniuliza, huu mchezo ni kama fumbo. Nimepata jibu la fumbo hili. Ili ukamilike mchoro kamili kuna vipande viko upande wangu na vingine vipo upande wake. I like it. Amenichezesha mchezo sasa. Zamu yake kucheza. Una maana gani? Mchezo ni wake, ila ngoja nimfundishe jinsi ya kucheza. Namkubali ombi lake. Cedric, ni rahisi sana dada. Huyu anataka kunitumia kulivunja ile penzi na lazima ataniomba penzi tu ili ashike mimba, na ataendapo babake Priska atapona, atatumia kama fimbo ya kumchapia Priska sasa. Sehemu aliyolala yeye, mimi naamka. Nilimjibu vile dada. Sasa wewe mpango wako ni upi? Kufanya naye mapenzi ili kumnusuru babake Priska na kujiondoa hatiani au? Asina hatia, lazima Jennifer nimuingize hatiani. Kivipi? Si unaniamini? Yeah. Subiri na uone. Nilimjibu kisha nikawa nimeelekea zangu chumbani kwangu kupumzika. Kilichoendelea msikilizaji, basi tutaendelea kukipata kwa uzuri sana katika sehemu ya 8 hii hapa ambayo tuko nayo. Kwenye kalamu ni Sadala JA, kwenye mic ni Director Owen, kwenye mitambo kwa ujumla wake ni Simulizi Mix ambao ndio wanasababisha unakuwa unaipata simulizi kwa njia ya sauti. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukitucheki unakuwa unacheki na kupata maelekezo namna ya kupata simulizi zetu mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, saa ya simu ilikuwa inaelekeza hivyo. Huo ndio ulikuwa muda ambao nilikuwa natakiwa kufanya maamuzi ya kumpigia Jennifer nikiwa niko nje nimetulia nikisubiri simu yake. Dada alikuja. Kwa makini Cedric, kwa Jennifer inaonekanika ameijia familia yetu vibaya. Anataka kutudhuru kisiasa. Nitasema mengi dada, lakini nahisi nitakuwa nayarudia tu. Ila la msingi mmoja lishike. Shetani hakatizi pahali alipo Mungu. Yeye akilindwa na ndunguso, mimi nalindwa na dua, kila hatua dua, na nina imani nitamshinda tu kwa idhini ya Mungu. Amini. Enenda kwa amani mdogo wangu. Na imani katika akili yako utalimaliza hili, naye Priska atakuwa wako. Hivi ni vikwazo tu, visikuvunja imani. Hicho ndicho natamani kukisikia kutoka kwako dada. Punde baada ya kuganduka kifuani mwangu nikampigia simu Jennifer, ikaita na kupokewa. Pasi na shaka masaa 18 yametosha kuamua hatima yetu, sivyo? Akaniuliza swali hilo Jennifer. Sio hatima Jennifer, ila ni mwanzo wa vita vyangu mimi na wewe. So umenipigia simu kunitisha? La hasha, ila na kuashia taa kizani ujue unadili na mtu gani. Unahisi ni rahisi? Sijui, ila nimekubali kuwa chini ya kivuli chako. Sawa, ulikuwa wapi kusema muda wote unajizungusha zungusha tu hapa? Hujui umuhimu wa dakika inayopotea inakuwa na thamani kwenye maisha ya yule mzee. Alisema vile kisha akaendelea. Njoo Green Garden Lodge saa 12 jioni. Fika bila kukosa na hakikisha kila unachokifanya iwe ni mimi na wewe tu. Nitafika bila kukosa. Nikamjibu kisha nikawa nimeshusha simu mara baada ya kuikata. Naondoka dada. Poa, kazi njema mdogo wangu. Hakikisha kwamba unaishinda hii vita. Usijali. Nikamtoa shaka dada kisha nikawa nimeshika njia kwenda JJ Lodge iliyopo umbali wa kilomita zaidi ya 2. Nilipanda toyo haraka sana ikanifikisha JJ Lodge. Nje kidogo ya ile lodge nikashtuka kuliona lile gari la siku ile lilokuwa likinifuatilia. Hii gari linafuata nini hapa? Nikajiuliza huku nikiwa nazidi kuidadisi ile gari. Hao ndo walikuwa wananichunguza siku ile. Hapa natafuta nini? Nilijiuliza pasipo kupata majibu. Hata hivyo haikuzuia miguu yangu kulisogelea lango kuu na kuzama ndani ya loji ile ambayo ndani yake palikuwa pana mafuriko ya watu. Kabla nikae, macho yangu yalikuwa yameangaza kila upande kuhakikisha kama ni salama. Haidhuru, mara baada ya kuona umati uliokuwa uko pale ni wateja wa kawaida tu, nika nimechukua siti kwenye moja kati ya kona na kuagiza kinywaji apendacho kukitumia Jennifer. Nilipotulia tu nikapata wasaa kuitupia simu yangu jicho ili nimpigie simu saa 12 kamili. Saa ikanieleza majira papo hapo, simu ikaingia. Ulipokaa sipo njoo huku. Ulipokaa sipo njoo huku. Nilipokea tu nikapata maelekezo ya Jennifer nikashtuka, na alionyesha Jennifer alikuwa ananitazama muda huo. Akafika aliko amenihudumia na kunielekeza meza ambayo nilikuwa natakiwa kwenda kuketi. Nikahama na kwenda kwenye hiyo meza iliyokuwa imepambwa na vyakula. Haikuwa na mtu mpaka hapo, simu bado ilikuwa iko hewani. Vizuri sana kijana mpole. Hapo ndipo unastahili kuketi. Uko wapi? Nyuma yako, mbele yako, kila sehemu unayotaka kuniona utaniona, usipate tabu, mimi ni huyo hapa. Alisema vile punde tu nikashtukia nikiwa naguswa bega. Sikushtuka labda kwa sababu nilikuwa najua aliyefanya vile ni nani, nikatulia mpaka pale alipojitokeza. Napenda watu wanaozingatia muda kama wewe, akasema Jennifer huku ananitazama usoni. Sikumjibu chochote kile zaidi ya kumtizama tu kwa jicho la hasira tu.
Well, nachukia kuongeaga na mtu asiyenijibu. Ila sio mbaya. Tule chakula nikakupeleke ilipo dawa, kwani limebaki saa moja tu la kujiokoa. Alisema. Unahisi mpaka kuja hapa naogopa? No, sijasema hivyo lakini yaonyesha hivyo. Kwani umekuja hapa kufanya nini? Cedric, sitaki kukushinikiza kunipenda. Ila natumia nafasi kuonesha pia udhaifu wako. Alisema kisha akabonyeza simu yake na kuseti video kisha akaniwekea mbele yangu. Video ikanionyesha jinsi hali anayopitia mzee Jonathan hospitali. Tena ilionyesha video ile imerekodiwa na mtu. Wakati natazama Jennifer alisema, sio kukulaumu na kuchukia tu bali utakuwa ni adui yake milele mpaka kufa. Alafu hiyo hospitali inaonekanika ina ulinzi na wauguzi wenye weledi sana. Lakini pia amini usiamini, pesa inahamisha mlima. Hata sasa hivi nikisema mzee afya anakufa si mmoja tu. Sasa basi maisha ya yule mzee yako mikononi mwako. Unahitaji antidote? Nifuate. Alichukua simu yake kisha akatangulia kuondoka. Nilimfuata nikiwa niko nyuma yake kwa dakika moja mpaka tulipofika chumba alichokuwa amechagua. Wakati haya akiwa anafanyika, nilichukua video clip kwa siri mno pasipo yeye kujua. Hata baadhi ya mazungumzo yake pale mezani nilirekodi sauti yake. Nikaingia ndani na kumkuta akiwa amejilaza kitandani akiwa akajiachia na kile kigoni chake fupi. Oh, zimebaki dakika 40 tu. Alisimama na kuendea mkoba wake akawa ametoa mabomba matatu ya sindano yaliyokuwa na dawa ndani yake kisha akaja nayo pale mbele yangu na kusema, hii ya kijani ni tiba. Ila inapunguza makali ya ile sumu kwa masaa 6 tu. Hivyo kama atapata hii hapa, analazimika kuchomwa sindano 3 mpaka 4 kwa siku. Halafu yenye rangi ya blue hapa bali pia ni tiba. Yenyewe inapunguza makali ya ile sumu kwa siku nzima. Hivyo hii hapa anatakiwa kuchomwa sindano moja tu. Na hii ya mwisho ndo sumu yenyewe uliomdunga bamko wako. Nikupe ipi kati ya hizi? Akauliza. Nilimtazama dawa zote kisha nikawa nimechukua ile ya siku nzima. Vizuri. Umechagua vizuri handsome. Sasa una dakika za kuhesabu kwenda kumdunga hii hapa sindano na kurudi hapa. Kama utafanya ujanja na mtazama yule mzee na watu wangu hapo hospitali, nitamuua, alisema kwa msisitizo. Nitarudi kwa ajili yako Jennifer. Nilijibu vile kisha nikawa nimetoka haraka. Nikatoka nje na kupanda bodaboda inikimbize haraka hospitali. Basi bwana, alipotoka tu Cedric huko nyuma, Jennifer akashika simu yake na kumpigia simu Priska. Hello, upande wa pili sauti kasikika ikapokea simu ile. Pole kwa uchovu Priska. Nashukuru. Baba anaendeleaje? Bado hali yake ni mbaya. Pole tena. Sasa nimepenyezewa taarifa na wachunguzi wangu kuwa hapo hospitali anakuja mtu kuyamaliza kabisa maisha ya babako. Upo hospitali? Hapana, nilikuwa nimetoka kutafuta chakula. Rudi upesi na arifiwa huyo mtu atakuwa hapo ndani ya dakika chache zijazo. Nashukuru kwa taarifa. Akakata simu Jennifer huko akiwa anafurahi vilivyo. Nje ya hospitali ya Kamwene pikipiki ilifunga breki huku nikiwa nipo kwenye tahadhari kubwa sana. Nikaingia ndani. Kwa muda ule palikuwa na mijongeo mingi sana ya wauguzi na watu walikuwa wanapita. Ilinipa ugumu kidogo, lakini nilipokuwa nazidi kutazama muda ulivyokuwa nazidi kukimbia, jasho lilikuwa nazidi kunitoka. Kwenye zile dakika 40 ni dakika 5 tu zilizokuwa zimesalia. Nilitembea kwa kujificha ficha nisionekanike. Hiyo haikufanya niwe ndani ya chumba cha mgonjwa. Dakika zikazidi kusogea huku kila mpango niliokuwa naupiga ulikuwa unateleza. Hata sikutaka kuwajua. Hasa hapo nijifunga mabomu na kujilipua. Nilitafuta mhudumu mmoja ambaye alikuwa anaingia store, nikamzima na kisha nikawa nimevaa mkoti wake na barakoa, kisha nikawa nimesukuma kile kimeza cha madawa. Nilikatiza bila kushtukiwa na mtu yoyote yule hadi pale nilipokuwa nimeingia wodi alilazwa mgonjwa. Dakika zikazidi kuteketea huku kifaa maalum kilichoonesha mapigo ya moyo kikianza kuonesha tofauti na mabadiliko makubwa ya mgonjwa. Licha ya kuwa na maski maalum ya kupumulia, lakini mzee Jonathan alionekanika kuanza kukosa pumzi. Haraka nikatoa sindano na kutafuta sehemu ya kumdunga, nikamdunga kwenye mshipa wake mkononi, lakini hali yake ikazidi kubadilika tu. Sasa mwili wake ulianza kutetemeka. Nilikosa la kufanya, nilibaki na mtizama tu. Ahmad, ile hali ya kutetema ilianza kushuka huku mishale ya kwenye mashine ikionekanika kuanza kwenda sawia na kisha akatulia. Hapo nikatizama saa yangu, nilikuwa niko nyuma dakika 2 hivi. Mara baada ya kutulia nikaona ni muda mzuri wa kutoka. Ile nimefungua tu mlango nikamwona Priska anakuja kwa kasi upande ule. Nilipogeuka kulia nikaona jopo la madaktari wakiwa wanakuja mkuku mkuku upande kilipo chumba cha mzee Jonathan. Hapo nikafunga moyo kibwebwe, kwani kama Priska atagundua nilikuwa niko hapo pasipo kujua, angelijua wazi mie ndio adui yake. Nikajitoa muhanga. Macho ya Priska yalikuwa yako mbele akitembea kwa kasi kwa wodini. Hatua chache zikatukutanisha, nukta chache tukapishana, lakini ghafla nikasikia sauti, simama, ilisema.
Aise, Jennifer kama Jennifer ameamua kutumia njia mbaya mno kusambaratisha upendo kati ya nyoyo hizi mbili zilizopendana. Mbinu yake hii chafu imefikia hatua nzuri. Je, kitaendelea kitu gani msikilizaji? Baki hapo hapo. Baki papo hapo. Tunaendelea na simulizi yetu. Nikasoma nikasubiri mpaka anifikie. Nahisi kama nisha kuona sehemu. Hebu geuka. Alisema kijongea aste aste. Akilini mwangu nilimpigia hesabu kali binti huyo iwapo kama atataka zaidi kunifahamu nani, nami sikutaka kugeuza uso wangu, angeliyajua macho yangu. Nimekwambia geuka, alisema huku safari akiwa karibu yangu zaidi. Sikugeuka, hali iliyomfanya Priska aingiwe na mashaka. Kwa usalama wako narudia kusema geuka. Wewe ni Cedric sivyo? Alihoji. Nikashtuka, kajuaje ile hali sijamuonesha uso wangu. Kwa hivyo ni kweli umekuja kumua babangu. Mpaka hapo alikuwa amebakiza sentimita chache kunifikia, lakini ghafla, mimi siko na tatizo, hebu njoo mara moja na wewe nenda kalete vifaa huko. Alikuja nesi na kutoa maagizo huku akimchukua mkungu Priska. Hapo ikawa ni pona pona yangu. Nilivua vile vifaa haraka na kuvirejesha store, kisha upesi nikawa nimetoka huku hali ya taharuki ikiwatanda wateja waliokuwa wako pale mabenchini. Nikaondoka kurudi loji, lakini nilibaki nikiwa najiuliza kuhusu Priska kajuaje kama nimeenda pale ili hali uso wangu ulistilika na barakoa na kichwani nilikuwa nimevalia kofia. Hilo ni swali tata nilikuwa najirudia mara nyingi sana kichwani mwangu. Linifikirisha sana. Dakika kadhaa zikakatika sasa nikiwa niko mbele ya loji, pikipiki kasimama. Nikashuka juu ya pikipiki nikiwa na mawazo juu ya lile tukio la Priska. Hata hivyo sikulifikia geti, nikaliona lile gari lilikuwa limesimama tena. Hili gari lina nini na mimi? Au ndo hao watu wanaonichunguza kila ninachokifanya sivyo? Sawa, tutaona mwisho wenu. Nikajisemea vile, kisha nikawa nimeingia ndani moja kwa moja zote mpaka chumba nambari 1056, chumba chenye hadhi ya juu sana. Nikagonga hodi nikafunguliwa. Jennifer akanipokea kwa kumbato mwanana sanjari na kunipiga busu shavuni mwangu, kisha akanishika mkono na kuniongoza mpaka kitandani. Unajua nini kinafuata eh? Alisema huko akiwa ananitazama kwa jicho legevu. Hakuchelewa muda akanitoa t-shirt yangu, kisha akafungua mkanda wa suruali na kuiondoa, akanishika mkono na kunivuta kitandani. Kwa muda ule niligeuka zoba. Nikatulia tu nikamwangalia afanyacho, kisha akasimama na kunisukumia kitandani. Nikaanguka huku sehemu ya juu ya box yangu ikiwa imemakinika vilivyo. Achilia mbali nguo nyepesi iliyokuwa imemchora umbo lake, achilia mbali kifua chake kilichosimama wima. Hakuwa na tumbo la kuanguka, kitovu kidogo na kiuno chembamba cha nyigu. Pindi tu alipoangusha nguo yake chini, boxer yangu taabani, jogoo alikwisha inua kichwa chake akisubiria tundu liwapi akatize. Yakaeka zile boksani zikamsha falangati zito mpaka kichwani. Mwili ulisisimka. Umejiandaa kwa hili? Aliuliza Jennifer huku taratibu akizidi kupunguza uzito wa kutoa nguo moja baada ya nyingine. Hautosahau. Nilimjibu kifupi tena kwa sauti ya kukoroma. Uadui kati yangu na yake ni dhidi ya kuvamia penzi langu tu, lakini hakuwa adui na mwili wangu. Awe, babu kichwa cha mjinga alizidi kuniumiza kila alivyokuwa nazidi kushinikiza kutoka nje ya uzio mgumu uliombana kisawasawa. Alitaka kuika. Sijawahi kabisa kukutamkia na kupenda. Sijawahi kuambia na kupenda, lakini leo nalazimika kuliokoa penzi langu kwa kudidimiza uaminifu wangu. Nisamehe sana Priska. Licha ya macho kuitunisha misuli ya hogo, lakini moyo wangu ulinong'ona juu ya kitendo kijacho mbele yangu. Jennifer alipania mno, alipania kuonesha kila kitu bila uficho. Alishusha ile minisketi yake kisha akashusha kinguo kilichokuwa kimesalia mlangoni. Sasa macho yakasafiri mpaka katikati ya miguu yake. Palikuwa wah, bila uficho hapo. Sasa si kichwa cha jogoo tu, bali jogoo mzima alitaka kuruka bila mabawa. Alazimisha mno kutoka nje. Yote 9 10 alijaliwa uzuri wa nje na ndani. Binti huyo aise alivutia zaidi hadi pale alipobaki mtupu. Leo ni mimi na wewe, alisema huko akiwa anapangua hatua za madaa. Akaiangukia miguu yangu, akaivuta box yangu, kisha akafakamia kama fisi na mzoga ule muhogo uliokuwa umechanua katikati ya vigingi viwili vya nyama. Kusukutua kama mswaki kwake hewa la fundi namba 6 dimba lake akaitawala. Alivyomung'unya pengine alihisi kwamba ni ice cream eti au chocolate vile. Hakufanya ajiza ise. Kwa raha zake alitezesha ndizi bila kuivua gamba. Kinywa chenye joto kikaizamisha akili yangu kunako. Mikono kwa pupa ikafakamia maembe dodo iliyokuwa inaning'inia mtini. Bila kuponda mwamba nikaminyaminya kutomasa na kuyalamba kiulaini. Hapo shughuli kazidi utamu nilipokuwa nazidi kuzungusha ulimi kwenye yake chuchu Miguno ya huba ikazidi kufilisi akili yangu, nikawa kama yale majitu meusi kwenye video. Kufunika na kufunua miguu ya mtu ilikuwa juu ikisalimia mbingu, huku sehemu yenye wazi ikisubiri huduma tashtiti. Bila ukakasi nikatekenya kitasa kwa kipimo cha kidole, huku eneo la juu la kitasa chake nikilisugua taratibu. Alijikunja kunja kama nyoka mpaka pale kilipolainika na kunifungulia mlango kiurahisi. Sikufanya kosa. Taratibu nikaanza safari ya kuifungua njia ambayo ilikuwa ni ngumu mwanzo kuifungua. Awali Jenifer alishindwa stahimili maumivu, alirudi kinyume nyume na kujibana kitandani. Fisi mwenye njaa kali hakukubali kukaa mbali na chakula ili hali misuli ilikwisha kuchechamaa. Nikamfuata na kumvutia dimbani asiokimbia mchezo. Ilikuwa vita sasa. Mkacha na makofi ilikuwa ni zawadi kwangu, kila muhogo ulivyo kunazidi kutoboa tobo. Sikwambii ni bikla, lakini sehemu yake ilikuwa ni ndogo kama mtoto. Nilishindia tena taratibu, huku safari hii nilihakikisha na toboa tobo inaingia kizani. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni piga ni kupige licha ya kugugumia maumivu, lakini upande yalimstarehesha. Kama natafuta ndoa vile. Nikazidisha bidii na udambwi udambwi, nikazungusha yale huitwa mauno ya uzazi. Sikumwachia pumzi aise, nilimpa kila anachostahili kukipata. Kidume nilishindilia shindi, huku mikono ikiwa inaburudika na kifua cha yule mtoto. Hakika aliipeleka mizungu aliyoweza mpaka kachoka. Baada ya kukaribia kufika mwisho, mdomo wa asali nikauelekezea nje na mlango na asali ikamwagikia nje, kisha nikairudisha ndani na kuunganisha mabao. Mpaka dakika 90 ya mapambano unatamatika, Jenifer hoi, nami nikiwa nikidedea mpaka anakakataa kuendelea akiomba apewe muda wa mapumziko. Umeniumiza, alisema na sikumjibu. Ndio umeamua kunikamia? Akauliza tena nikiwa nimejituliza pembeni, Saidi kichwa wazi akidimua kama indicator. Yaani mtu unafanya kama vile hautakuja kufanya tena. Ila asante, sijawahi kufika huku uliponifikisha. Nimejua kwa nini madada wengi wanakulilia. Sikumjibu, nilichokifanya kilimwacha mdomo wazi, nikatoka zangu na kwenda bafuni nikajimwagia maji na kisha kurudi kitandani. Ulishapata unachokihitaji, na mimi nataka umpe uhuru yule binti. Nilimjibu. Ndio kirahisi hivyo? Not today bana. Na fly wewe ni mtamu kama nini. So unataka nikose utamu haraka hivi? Not today. We bado ni wangu. Baada ya kufanya mapenzi na mimi ndo naamini ndo njia sahihi ya kunipata. Asiwezi jua, ila msingi mkubwa nimeujenga. Kwa penzi gani? Mapenzi hisia. Unamaanisha? Namaanisha bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. It's over, Cedric. Kubali kuwa wangu tu. Hamna njia yoyote unayoweza kuitumia sasa kumpata Priska. Haipo zaidi, unajidanganya tu hapo. Kweli eh? Yeah, hauwezi. Alisema kisha kama ameshuka na kuelekea bafuni akiwa anachechemea. Ulistahili kuwa hata kilema, mwana Isaya mkubwa wewe. Po. Nilimsindikiza na tusi kimoyomoyo. Baada ya dakika kadhaa alirejea kitandani akiwa tayari amekoga na kujikausha. Turudi Kamwene Hospital. Baada ya muda madaktari wakawa wanatoka wodi ya wagonjwa. Priska alimfuata yule dokta ambaye alipotoka hakumsemesha chochote kile. Dokta, dokta. Alimkimbilia kwa akiwa anamuita. Dokta akasimama na kumgeukia. Vipi hali ya baba? Akauliza Priska. Tunashindwa kuelewa. Kwa namna ambavyo ile sumu ilikuwa imeshamshambulia, tulitarajia kwamba atapoteza maisha ndani ya muda mfupi sana. Lakini tuliporejea tumekuta hali yake kidogo inatia faraja, na baada ya kuchukua sample ya damu yake tumegundua kwenye mzunguko wake wa damu kuna dawa inayopambana na hiyo sumu. So sijajua ni miujiza ipi ambayo imetendeka, ila kimsingi ile babako angalau inatia faraja, alijibu Dr. Stevenson. Naruhusiwa kumuona? Hapana, kwa sababu bado yuko serious sana. Hebu subiri ripoti baadaye, kama utapewa ruhusa ya kwenda kumuona utakwenda, sawa? Nashukuru dokta. Shukrani na pole pia, alisema Dr. Steve, kisha akawa ameondoka pahali alipo Priska. Kauli ile ya dokta ilimwacha mdomo wazi. Eti tiba? Hiyo tiba imetoka wapi? Basi kumbe ni kweli Cedric ndiye niliyepishana naye pale, sivyo? Na ndio katengeneza huu mchongo wa kumuumiza babangu. Tulia, aliwaza Priska, kisha akawa ametoa simu yake na kumpigia Dakathi. Pole kwa kusumbua Dakathi. Ilipokelewa simu, alizungumza kwa upole Priska. Usijali hujanisumbua. Vipi baba, anaendeleaje? Priska akachelewa kujibu mara baada ya swali lile. Ashukuriwe Mungu ametenda maajabu leo, anaonekana kuendelea vizuri. Wow, hizo ni taarifa nzuri kwa kweli. Mungu amjalie. Asante. Sasa dada, niambie kuna kitu naomba unisaidie. Niambie tu mdogo wangu.
Nimejaribu kumpigia simu mara kibao Cedric naona hapokei. Sasa naomba mpelekee simu yako, kuna kitu nataka kuzungumza naye. Aliongopa Priska, kukawa kimya, Catherine asimjibu kitu Priska. Halo halo. Alipotamaki simu ilikuwa imekatika. Alipojaribu kupiga alikuwa ni majibu ya watoa huduma ya namba hiyo haipatikani. Shit. Alikilani kile kitendo cha Catherine kumkatia simu kwani hakupata kile kilichokuwa anakihitaji. Kama kweli Cedric yupo nyuma ya hili, nitakula sahani moja na wewe, alisema Priska huku akiwa anarudi benchini kukaa. Upande mwingine wa simulizi. Kila mtu waga ana story behind. Yangu mijapo kiufupi tu, kwenye maisha yangu sijawahi kuwania mwanaume, ila kwa mara ya kwanza ni wewe ndo ambaye nakuwania. Hilo la kujisifia. Pia sijawahi kumtunuku mwili wangu mwanaume akautawala kama wewe ulivyoutawala leo. Hilo pia jivunie nalo. Sijawahi kumlilia au kumuomba msamaha mwanaume. Kwa nini wewe usijivunie? Jengine, sijawahi kabisa kufikishwa kileleni tangu nitolewe bikira. Wewe umenifikisha. Kwa nini nisijivunie ile? Cedric, siku hizi mapenzi sio kupenda tu. Hata haya tuliyofanya ni mapenzi. Leo umenivua, ushajivunia vya ndani yangu. Hutakubali, lakini nimekupa penzi tamu, sio? By the way, hatujaishia hapa. Nataka ifikapo kesho ukanitambulishe kwa mama yako na umweke wazi huyu ndiye nitakayemuoa. Nini? Nilihamaki mno. Hilo halitawezekana Jennifer. Litawezekana. Hebu vuta picha maisha anayopitia babake na Priska kwa sasa hivi. Bila sindano ya tiba anakufa. Hivyo ndivyo unatakiwa kufikiria kuhusu wazazi wako. Unaye dada na kupenda na kukulinda, mama na baba wenye mapenzi mazito sana mtoto wao. Vipi nao pia waanze kuishi maisha yale ya taabu kama wewe? Sikufundishi nini unatakiwa kufanya, ila maamuzi ni yako, alisema Jennifer kisha akajifunika shuka. Mambo yanazidi kuwa mambo. Jennifer kakamia hii vita ashinde, anahakikisha anamshika kila eneo Cedric, anahakikisha anamfunga kwenye kila upande. Sasa kapewa mtihani mwingine, amweleze mamake anataka kumuoa Jennifer. Mama ataridhia? Na akisha lizia ni ndoa. Kama ni ndoa itakuwa ya maigizo tena? Sijui bana. Vita inazidi kuwa ya moto msikilizaji, na hapa tuko sehemu ya 8. Hatupoi hatuboi. Endelea kubaki na mimi, na hapa ni Simulizi Mix. Kwa kutulia. Macho yenye hasira kali yalimtazama Jennifer, hata mikono yangu ilikuwa inatamani kuikunja na kuivunja kabisa shingo yake. Alikufanikiwa hilo sababu ni mtu aliyebeba matumaini yetu. Kwa nini unafanya hivyo Jennifer? Nilimuuliza. Kwa sababu nakupenda. Ulinifuata mwanzo kunieleza kuhusu hisia zako. Nilikupuuza, lakini wakati natoka moyo wangu kuna kitu ambacho ulikuwa umekipandikiza ndani yake. Sikuweza kuvumilia tena. Nikaamua kurejea, lakini wakati nafanya marejeo hayo tayari ulikuwa na Priska ambaye naye alionyesha upinzani mkali sana kwangu. Sitamani nitie neno juu ya Priska, ila naomba niseme kwamba nakupenda na hii ndio sababu inayonifanya nifanye yote. Yanisha kufuta moyoni mwangu hata ukivua nguo mara ngapi. Pengine hata mapenzi ninayoyafanya sifurahi nayo. Nafanya kwa sababu kuna kitu nakihitaji. Hii ni safi kwako. Unaburudika kuchanganya damu na mtu asiyekuwa na hisia na wewe. Una akili sana Cedric. Basi unataka kuitumia akili yangu kujua udhaifu wangu, si? Usipate tabu, udhaifu wangu ni kukupenda. Na hichi ulichonionyesha leo sikutarajia kabisa. Sasa nawezaje kuwa mbali na mwanaume rijali kama wewe? Huu ni mwanzo wa vita vyangu, wala hata sishushi silaha mpaka nihakikishe kwamba nimeupata ushindi. Adui mpende, sivyo? Sina huo muda wa kupoteza. Iwapo adui yangu atakatiza kwenye anga yangu, huyo ni halali yangu. Nitamuua. Sawa. Na mimi sikujua kama nimeingia shimo baya kiasi hiki. Jennifer kacheka alafu akasema, baneni mbaya ndio, ila kiatu chake dawa. Utaluka we, lakini hapa uchomoki Cedric. We ni wangu, utabaki kwa wangu. Amini adui yako na nitabaki kwa adui yako. Nilimjibu kisha nikawa nimejifunika shuka na kulala, nikimwacha Jennifer akiwa anaongea na kusonya mwenyewe. Huo usiku ulipita. Asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata tuliamshwa na sauti ya mlango kugongwa taratibu. Aliamka Jennifer na kwenda kuzungumza na mgongaji, bila shaka alikuwa ni mhudumu. Walizungumza kwa sekunde chache kisha Jennifer akamrudi kitandani. Pole kwa kazi nzito mpenzi, alisema huku akiwa anasogea na kujilaza kifuani. Sikumjibu chochote kile. Kwa nini unanichukia Cedric? Aliniuliza, sikumjibu. Okay, haina shida. Chagua zawadi yoyote unayoitaka, mimi nitakupa. Kama gari, simu kali, nyumba au chochote kile. Kwangu pesa sio tatizo mpenzi. Nataka nikubadilishie maisha.
Uishi maisha ya kisasa. Uishi na wanaoishi. Usiishi kwa kuwasindikiza wanaoishi, sema chochote kile. Alisema kwa kana nipapasa matuta ya tumbo langu. Zawadi ni wewe kuniacha, hiyo ndo zawadi nitakayofurahia. Cedric, una nini wewe lakini? Akainuka kwa kasi kuliko na kutazama. Wakati akiwa anaendelea, ghafla simu yake ikaita. Akashuka upesi na kwenda kuipokea. Hello? Akasaili mara baada ya jibu la upande wa pili, akatoka na kwenda kuzungumzia bafuni. Na baada ya dakika kadhaa akarudi mkuku mkuku. Akajifunga nywele zake vizuri kisha akakimbilia bafuni. Haraka ile ikanijuza pana kitu cha haraka anachokiwahi, nami hapo nikaona fursa nzuri sana kuicheza na kutoa zile sindano mbili zilizokuwa zimesalia mkobani kisha nikazihifadhi vizuri. Muda mfupi baadaye akarudi Jennifer na kujikausha haraka haraka na kisha kuvalia mavazi yake upesi mno. Kuna mahali nawahi, nimeagiza chakula, tumia uwezavyo. Kumbuka saa 12 lazima uwe hapa. Alisema kisha kama amechukua mkoba wake haraka haraka na kuondoka. Alipotoka tu nami nikawa nimevaa nguo haraka haraka na kutoka kumfuatilia. Nikaishia kuona nikimtizama anapanda lile gari jeupe kisha akaondoka. Bro vipi? Nikiwa naangalia lile gari alikuja mwanamke mmoja mrefu kama twiga hivi. Akanishika begani. Nikageuka na kumjibu, hamna kitu. Nikamjibu kisha nikawa nimetoka kurudi chumbani. Nikachukua simu yangu mwendo wa jeshi, nikaitafuta namba ya Sahili nikampigia anisaidie kitu. Hello Sahili. Ilikuwa ni furaha kubwa kupokewa simu ile. Sahili alipokea akiwa amechoka choka mno kweli kweli. Hello, uko wapi? Nilimuuliza. Ghetto. Usiondoke, nakuja, usiondoke. Niliongea kwa msisitizo. Kuna tatizo? Hapana, nakuja hapo ndani ya muda mfupi tu. Poa? Sawa. Nilikata simu kisha nikawa nimehakikisha hamna kitu kilichokuwa nimekiacha. Nikachukua tishu na kutunza vyema zile sindano, nikatoka. Kaka chakula, nilipishana na yule mhudumu aliyekuwa amepewa oda, sikumjibu chochote, nikaondoka haraka kwenda kwa Sahili. Mwendo wa saa 1 kwa mwendo kasi wa pikipiki tukaonekana nimefika kwake Sahili. Nikamlipa salali mwenye pikipiki kisha nikawa nimeingia ndani mara baada ya kukaribishwa. Sahili alikuwa amelala. Unaumwa? Yap, ila sio sana. Kwa hata kilicho nileta hapa uweze kunisaidia. Kikiwa ndani ya wazo wangu nitakusaidia. Tujaribu kwanza. Nikazungumza vile kisha nikawa nimesimama na kuchungulia nje kama wale watu walikuwa wananifuatilia mpaka huko. Sikuona dalili, nikawa nimefunga mlango na kumsogelea Sahili, nikatoa zile sindano na kumuonyesha. Unazijua hizi sindano hizi? Akamaki. Ya, ni sindano. Kilichomo sasa unakijua? Nilimuuliza. Sahili akachukua moja ya sindano na kuikagua kisha akajibu, hapana sijui. Aliniambia babako, uliwahi kuniambia babako aliwahi kuwa mfamasia anayejua vyema madawa sivyo? Lakini hayupo. Akanikatiza. Pole. Namaanisha unaweza kuwa na kaujuzi ka kufanya utafiti, si ndio? Kidogo. Tunahitaji maabara. Nahitaji kujua hiki ni nini na hiki hapa ni nini. Kimetengenezwaje? Ili waje Cedric. Ni muhimu. Tukifanikisha hili nitakwambia kwa nini, ila cha kwanza ninachohitaji kutoka kwa ni msaada. Nilimueleza. Nitakusaidia vipi Cedric na hujanipa dodoso lolote lile? Nitafanya kitu nisichokijua. Okay, hii ni sumu na hii ni tiba. Nahitaji ujuzi wako nijue imetengenezwaje, kama kuna uwezekano wa kuzalisha nyingine tuzalishe. Unahitaji sumu ya nini Cedric? Na hiyo umeitoa wapi? Ni story ndefu sana hili, niamini. Nisaidie kwenye ile, ni muhimu sana. Okay, lakini sina ujuzi na hayo masuala kumshinda Amini. Ukumbuke Amini kwenye practical zote hutuongozeaga, so hebu naomba tumshirikishe, pengine itakuwa ni rahisi zaidi. Well, umenisaidia vyema. Papo hapo nikatoa simu na kumpigia Amini kisha nikatoka nje. Muda mfupi baadaye nikarudi ndani. Kasemaje? Anakuja. Nikamjibu kisha nikawa nimetulia na kumgoja Benyamin. Nusu saa ilikatika, hatimaye Benyamin akamebisha hodi, tukamfungulia na kisha kumpa mkasa wa zile sindano. Umetoa wapi sumu kali? Akuinusa tu alikuwa amepata gundua ni sumu. Kuna mtu ambaye anaitumia hii hapa, anataka kuniweka hatiani. Nataka nijue ni sumu ya nini na inawezekana nijue hata yatengenezwaje na hii tiba inatengenezwaje ili niokoe maisha. Kufika hapo nilitaka kulopoka nikafyata. Maisha ya nani? Maisha ya watu wote ambao watazulika na hii sumu. Okay, tunahitaji maabara. Wapi utaipata? Akauliza. Chuo. Sahili akadaki. Chuo? No, chuo hapana. Si salama kabisa huko. Nikapangua ile hoja. Hatuna maabara nyingine tunaweza kuingia sasa hivi. Tutajuaje? Na idea, nilipata wazo kali pale pale. Nikawapa mchongo mzima nini Sahili na Amini wanatakiwa kufanya. Fanyeni nilichoelekeza. Na jioni kabla ya saa 10 mwe mmeshanipa majibu sawa sawa. Tuko pamoja. Hakikisheni hajui mtu yote kuhusu hili. Poa sana. Majukumu mema. Nikatoka kama hivyo na kuacha wakiwa wanapanga mipango yao. Nikarudi nyumbani upesi upesi, bahati nzuri nikamkuta mama na dada wakiwa kwa sebuleni pamoja. Nikamtoa dada pembeni na kumpa mkasa wa kile kilichokuwa kimetokea nilipokuwa nimeenda kukutana na Jennifer.
Kumbe umefanikiwa kuipata hiyo dawa. Ndio, na nilifanikiwa kumdunga babake Priska. Wakati natoka nikakutana naye mlangoni. Alikuona? Ndio, lakini alihisi tu hakunifahamu. Kitu cha ajabu alinitaja kwa jina japo nilikuwa nimevaa barakoa na kofia ya daktari. Labda alikugundua kwa mwendo. Hapana, hii issue imeuzwa na mtu. Nahisi atakuwa ni Jennifer ndo ambaye anategesha chuki zaidi kwa Priska. Na sasa itakuwaje? Napambana vita kubwa, vita ya kuvunja ukaribu wangu na Jennifer huku nikitetea penzi la Priska lisianguke. Pole. Sasa unasema umwambie mama kuhusu nini? Jennifer anataka kunifunga kamba ngumu sana ambayo kwangu itakuwa ni ngumu kuchomoka. Anataka aje nimtambulishe kwa mama, hivyo sitaki, nataka nimhamishe mama hapa aende mbali na hapa, maana hapa si salama tena. Unadhani atakubali? Sijui, twende tukamueleze, ikibidi leo leo aondoke hapa. Tulipanga mpango na dada tukakubaliana, kisha kurudi ndani. Tuligeuka na kumkuta mama akiwa amesimama anatutazama. Kuna nini? Aliuliza. Nilimgeukia dada, tukatazamana kwa muda kidogo, kisha tukapiga hatua kwenda kumsomesha. Ilibidi tutumie uongo mwingi sana kumueleza mama. Mama hakukubali kabisa kuondoka kwa eti amkimbie kisa Jennifer. Hapana. Hapa ni kwangu, siwezi kuondoka. Nikamkimbia huyo msichana kama yeye anajiona anaweza vita, apambane na mimi. Hapana mama, Jennifer ni mtu hatari sio kama unavyodhania. Nimefanikiwa kumjua japo kwa uchache. Nilisema kisha nikawa nimetoa simu yangu na kisha nikawasikilizisha sauti ile ya pale lodge. Kila mtu alibaki kinywa wazi. Maneno ya Jennifer yalimshtua kila mmoja. Huyo ndo mtu ambaye ninayekabiliana naye. So kama nitafanikiwa kumwangusha basi nitakuwa nimemwangusha adui mkubwa sana. Na kama mama utaendelea kubaki hapa basi kuna hatari ya kunifungisha ndoa na hilo jambazi hilo jinamizi. Ukisema tu ndio, umetia baraka hii ndoa, hata kama itakuwa ni kwa shingo upande. Hivyo kuwa makini na kauli zako. Hilo ndilo ambalo nahofia mama. Kama ulivyokuwa umesikia alichokisema hapo, sina haja ya kurudia mama. Sasa nimekuelewa. Naomba dakika chache, alisema mama, kisha akawa ameinuka upesi na kukimbilia chumbani kwake. Dakika kadhaa mbele akashuka akiwa na mkoba mkubwa uliosheheni mavazi yake. Kokote nitaenda mwanangu. Maisha yako na Priska yana thamani kubwa sana kwa sasa. Kuhusu babako nitamtaarifu na safiri akiwa yuko huko kwa safarini, alisema mama. Tukawa tumeinuka naye dada Kathy alirudi akiwa na begi la mgongoni. Hapa atabaki dada wa kazi kulinda nyumba tu. Nendeni sehemu yote ya salama kwenu, ila hapa sio pa kukaa tena, nilisema. Unapoteza muda, tuondoke. Mama alisisitiza haraka sana na tukatoka na kufunga mlango ni wasindikize wakapande usafiri, lakini ghafla miguu yake ikafika kikomo mara baada ya kufungua mlango na kukutana na Jennifer akiwa yuko nje ya geti lile. Hello mom, alisabahi kwa kana tabasamu. I say, Jennifer ka shetani hivi aisee, ananusa hatari kama nini. Masadriki kakubali kuhama ili amwachie uhuru mwanaye ya kupambana na Jennifer, lakini kabla hajafanikiwa hilo, Jennifer anahitaji baraka, anafika muda mwafaka. Je, nini kitaendelea? Mama atatoa baraka Cedric amwe Jennifer? Sijui msikilizaji, lakini bado tupo hapa katika sehemu hii ya 8. Kumbuka ni hatupoi wala hatuboi. Tunaendelea msikilizaji. Oh, sorry. Kwani mnasafiri? Akauliza Jennifer huku akiwa anatutizama kwa awamu sana. Cedric, hujamwambia mama kama atakuwa na ugeni? Alinigeukia, sikumjibu. Jennifer, mama anaelekea msibani, so naomba muache au kawai kumstiri dada yake. Baada ya ukimya kifupi nikamjibu nikiwa namuongopea Jennifer, lakini Jennifer alitutazama machoni kisha akajibu, pole sasa rahisi tu. Turudi ndani apate kunifahamu kisha ataendelea na ratiba zake zote tu. Alisema, wanazika muda sio mrefu tunaomba. Swala langu la muhimu zaidi. Na au kama ndani hapatoshi tunaweza kuzungumza tukiwa hapa. Alisema Jennifer. Dada, tunaomba utuelewe basi. Dada Catherine akawa amedakia. Wifi yangu kipenzi, huwaga napenda mtu anayezungumza kwa tu. Mbona una adabu kiasi hicho? Mwache Cedric na mama wazungumze. Cedric, mwambie mama kuhusu mimi au uwezi nimwambie mwenyewe. Jennifer alipania haswa, alikuwa anataka kusikia idhini ya mama tukiwa tuko pale pale tumesimama. Nilimshika mkono mama nikamkonyeza atulie, kwani uso wake ulionekanika kushindwa kabisa kustahimili. Eti mama, Cedric hajakwambia kama ana mchumba anayempenda kuliko wanawake wote duniani? Kumbe hajakueleza na ndoto ya kuishi kitajiri akiwa na mke wake. Hajakueleza kama leo ni siku rasmi ya kumtambulisha. Oh, no, no, no. Unanikosea sana Cedric. Hebu naomba mtambulishe mama basi. Jennifer alizidi kulitawala dimba. Alitufanya tunyamaze na tuwe wapenzi watazamaji tu. Vinywa vyetu vilienda likizo huku macho yakisalia kumtizama tu kwa awamu. Ipo chuki ilizalishwa kwenye kiwanda cha moyo wangu.
Lakini lipo neno lilokuwa linanionya na kuzuia nisifyatue mkono kumwadhibu kwa lolote lile. Nikazidi kushuka nikimtizama atambe tu anavyoweza. Mama, huyu ni Jennifer. Nilimtambulisha kiufupi, mama akanizuia kwa mkono kisha akamsogeza Jennifer mbele. Na kujua wewe msichana. Cedric anaja kusema chochote kile. Lakini habari iliyo mbaya kwenye familia hii hapa, huwezi kabisa kututawala na kutuendesha utakavyo. Cedric anaye mchumba linafahamika hilo, na mchumba anayejulikana kwenye familia hii atabaki kwa mmoja. Alijibu mama kwa kujiamini. Jennifer ikamtanda ndita usoni mwake, alafu akakunja ngumi kisha akaikunjua kwa maigizo ya busara. Anahitaji neno moja tu la baraka kutoka kwa mama. Mwanao kalizia kunioa, na huyo unayemsema ni adui yake mpaka kifo. Cedric hajakwambia alimdunga sindano ya sumu babake? Au unataka tu nipige simu kituoni mwanao akauzie jela? Nafanya hisani tu, tubadilishane wema. Alafu kingine ni busara mzazi kubariki ndoa mtoto anapokuwa anataka kuoa. Wewe ni mzazi gani ambaye unayezuilia baraka kwa mwanao asioe? Cedric hujamwambia mama kwa kuhusu makubaliano yetu? Kila alipoongea alinifanya kituko Jennifer. Nikamtizama mama kisha nikampa ishara arudi nyuma asikae karibu na Jennifer. Mama akarudi nyuma kwa hatua tatu, akasimama ngangali. Silazimishi furaha msibani, wala hamna haja ya kucheka sauti ya aliye matangani. Nataka niifanye jumba hili hapa lijae machozi endapo kama hamtakubali kile nilichokisema. Nahitaji ushirikiano tu kuanzia ndugu, hususan mama, mwanao utubaliki anioe au nitumie ziada ya nguvu ukubali eti. Hapo sasa uso wa Jennifer ulichanganyikiwa. Ulionyesha hasira za wazi wazi kabisa. Alikuwa ameuliza huku asionyeshe hata chembe ya tabasamu. Nitakubali. Kauli ya mama ikaibua taharuki moyoni mwetu. Hatukujua dhima mama zaidi ya macho yenye hofu yakamtizama tu mama. Nilitamani hata niingilie, lakini mdomo ulinipiga kibuti kama nimebugia kokoto. Nikabaki kutizama tu. Mama akasema, ila kuna sharti moja tu hapa. Alisema mama, tukashtuka sambamba na kumgeukia. Kisha Jennifer akauliza, sharti gani hilo? Alihoji kwa dharau Jennifer. Wakati wa kukubali ili nataka babako pia awepo, alisema mama. Hapo Jennifer akaluka futi 100, hakutaka hata kusikia hilo jina la baba yake kabisa yani. Hapana, baba hatahusishwa kwa lolote kwenye hili. Sitakubali sharti lako. Alichanganyikiwa Jennifer. Kama babako hatahusika kwenye hili basi mtoe mwanangu kwenye mipango yako. Na kwa nini babako asihusike? Namjua vizuri mzee Damian Kasongo. Nataka wakati namkabidhi mikononi mwako mwanangu, naye pia awepo. Utanikuta na kupa mwanangu. Mama alicheza kama pela ise. Kuna kitu ambacho alikuwa amekipatia alipokuwa ametaja jina la Damian Kasongo, babake Jennifer. Kwani alikosa raha ya kuzungumza kitemi, alikosa amani kabisa. Hilo ndilo sharti langu. Mwanangu yupo, babako yupo. Mpe taarifa unataka kuolewa kisha mlete kwangu, nimtambulishe mkwe wake, alisema mama. Basi akapayuka Jennifer. Basi kwa hiyo mama, hiyo ndo njia uliyoichagua sivyo? Je, kama sitamleta baba huwezi kunipa mtu wangu? Haina shaka mama, tutaona mwisho wake. Muwe na siku njema. Aliondoka haraka Jennifer bila hata kugeuka nyuma. Hapo nje alikuwa amekuja na gari lake dogo aina ya ST, akapanda kisha kaondoka mkuku mkuku. Mimi na dada tukabaki tunatizamana. Umewezaje mama? Nilimuuliza. Anajua wazi babake hatakubali kumuosha na ndio maana akawa mkali vile. Hata afanyaje babake hawezi kukubali. Na anamjua babake ni katili, hana mchezo huko kupaniki. Kuna sanifu kabisa kila kitu kuhusu babake. Alijibu mama, tukacheka huku tukiwa tunamkumbatia. Umecheza mama, alimsifu dada. Msijali, ila sio salama. Tutumie muda kuondoka, alitukumbusha, kisha upesi tukaondoka. Nilihakikisha kwamba anapata usafiri mapema kisha kuondoka, huku nami nikirejea nyumbani kwa mipango zaidi. Kwa nini aliposikia jina babake tu akampole vile? Ina maana babake anaweza kuwa ni ngao kwetu eti? Vizuri, hilo moja. Sasa ngoja tuendelee kucheza, nilijiambia huku nikiwa naandika baadhi ya vitu daftarini. Saa 9:30 nikiwa niko pale nyumbani, nikawa nimepokea simu kutoka kwa Binyamini, simu iliyonitaka tukutane haraka iwezekanavyo. Sikufanya ajizi moja kwa zote, nilitoka mpaka kule tulipokubaliana. Haikuchukua muda, tayari nilikuwa niko ndani ya chumba cha Sahili ambapo niliwakuta wawili. Umefanikiwa? Yapo, tumefanikiwa kugundua ile ni sumu ya aina gani na imetengenezwa kwa kutumia nini. Ila ile dawa ndo kuna kitu hakipo sawa, alisema Binyamini. Kivipi? Kuna baadhi ya vitu vinahitajika ili kuikamilisha ile dawa na havipatikani hapa. Yaonekanika nimejaribu kuchanganya baadhi ya dawa ili iwe ile, lakini naona kabisa nikichanganya kitu tofauti kabisa na kilichokuwa kimechanganya Kimechanganyiwa, inakuwa sumu. Alijibu tena. Hujajaribu njia nyingine Yamini? Maana nahitaji sana hiyo tiba kabla ya saa 2 usiku. Sahili akainama chini huku Yamini naye akiwa anatikisa kichwa mfululizo, alafu akathibitisha kwa kinywa. Hamna njia nyingine, labda kama unafahamu inapotoka. Namaanisha kule ilikotengenezwa huko ndiko ambako kutakapokuwa na unga madawa uliochanganywa kwenye hapa. Maana baada ya kufanya vipimo nimegundua kuna chembe chembe zisizojulikana. Sijui wapi imetoka, sijui wapi ambako inatengenezwa. Nilihisi kuchoka msikilizaji, nikahisi kukata tamaa kwani jitihada zangu hazikushinda kudra. Licha ya kupapalika kote, lakini nilihisi mbio zangu zinafika ukingoni. Shit. Nakuchukia Jennifer, nakuchukia sana. Nilisema kimomeo huku usoni mwangu simanzi pekee ikionekanika kusambaa uso mzima. Kwa leo nitazama aliona lile, Sahili akanishika begani kisha akasema, tunajua huna baya. Na huyo anayekutengenezea baya amemtengenezea mtu sie. Cedric, mimi nitakuwa nawe kwenye kila hatua. Japo hujataka kuniambia nini kinaendelea, ila nitakuwa nawe bega kwa bega. Nashukuru bro, tumeanza ukurasa mpya. Nisamehe kwa kuhukumu mwanzo kwa kile nilichotafsiri unakengeuka, ila nitakuwa nawe bega kwa bega kulimaliza hili swala. Nikapata nguvu mpya, marafiki wenzangu wakanitia faraja, angalau tabasamu likaanguka kinywani mwangu. Nikiwa nimewakumbatia rafiki zangu, ghafla binivu zikanijia kumbukumbu za ile sehemu ya asili ambayo niliona lile genge la Alpha Zero likiwa limetia kambi. Nikakumbuka tukio la lile gari kuwako eneo ambalo tulikuwa tunakutana mimi na Jennifer. Haikuishia hapo, kumbukumbu zangu zikarejea mpaka asubuhi pale ambapo Jennifer alipanda lile gari. Kuna kitu nimehisi hapa, nikajisemea kifupi. Kwenye ile ngome pengine ndo wanahusika na kutengeneza utengenezaji wa sumu. Kwa nini wawe na ukaribu na Jennifer? Mle ndani ndipo panapotoa hizi sumu hizi. Niliwaza kisha nikawa nimemtonya Sahil na Yamini kuhusu hilo. Kweli waliamaki wasiamini walichokuwa nakisikia. Sina uhakika, lakini nahisi kwenye hilo jengo ndipo chanzo cha haya yote. Tupo mimi na wewe tu. Hatuwezi kupambana nao. Tuna akili, wao wana nguvu na silaha. Tutumie bongo zetu kwa silaha huku tukiamini katika kujiamini. Hatuwezi Cedric, hatujaa maroboti sisi eti. Neno naweza ni silaha tosha kabisa kwetu Sahili. Tunaweza. Kama ulivyosema mkuu. Yamini alisema vile ishara ya kuunga mkono nilichokuwa nimezungumza sambamba na Sahili ambaye hapo awali alionekana kutokuunga mkono. Vizuri sana, mpango ni huu. Niliwasogeza karibu na kuwapa mpango mkakati namna gani tufanye ili tufanikishe azma yetu. Basi bwana, katika upande mwingine wa simulizi yetu, katika chumba cha siri, katika viambaza vilivyokuwa vina palionekanika nembo za Alpha Zero. Hapo ndani palikuwa pana ukumbi mkubwa wa kisasa wa mkutano uliokuwa umewakutanisha wadau wa biashara haramu kutoka mataifa mbalimbali. Kwenye meza iliyozuliwa na watu wapatao 10 wakiketi kwa kuachana nafasi huku na kule, wakigawana kwa upande watano watano. Mkutano huo uliongozwa na watu wawili ambao hawa walitazama kwa marefu ya meza ile. Mkuu wa genge hilo yeye alikuwa amekaa upande wa juu na mwingine aliketi upande wa chini. Wao walikuwa wamevalia vinyago usoni mwao wasitambulike. Hata wazungumzapo sauti zao zilikuwa na vichujio maalum kubadilisha sauti zao kuzitoa kwenye uhalisia. Mkutano huu uliendeshwa kwa siri kiasi hata walinzi hawakuwa na nafasi ya kusimama nyuma ya viongozi wao. Wao walidumisha ulinzi kwa nje. Kila mshirika macho yake yalikuwa kwenye TV ilionyesha na kueleza namna ambavyo bidhaa yao mpya imefanya kazi kwa ushahidi wa majaribio kadha kadha waliyofanya. Yalibuka makofi kutoka kwa wadau kwa kuamini bidhaa ile inakwenda kuwa ni bidhaa sahihi na silaha nzito sana ya maangamizi, hivyo wanakwenda kuisumbua dunia. Mfanyabiashara kutoka Urusi alikuwa ni wa kwanza kabisa kupandia dau bidhaa ile, huku wadau wengine nao wakianza kuithaminisha bidhaa ile. Ushindani ulikuwa ni mkubwa kinamba. Wadau wa kigeni kutoka nchi kama Urusi, Mexico na umoja kutoka DR Congo wao walisuguana vikali sana kuipata silaha ile iliyobatizwa jina la AZ 008008, na hatimaye mmoja ya mshirika alifika dau kubwa zaidi, alipatiwa silaha ile, naye ni mshirika kutoka Urusi. Sauti ya mwanamke ikamtangaza Bwana Alphonse Shevchenko kuwa ndiye mshindi.
Wakati zinasainiwa hati za makubaliano, biashara nyingine zikaendelea upande wa pili. Wanaonekanika watu wawili wakiwa wanaingia kama manesi au wauguzi waliovalia mavazi maalumu magumu, yani msurupwenye wa overall wanaita wenyewe, au kanyela mumo wanaita hivyo. Wakiwafuata manesi ambao walionekanika kuelekea upande wa pili wa lile ngome. Watu hao dhahiri shahiri walionekanika sio watu tambulika pale, kwani walitembea kwa tahadhari kubwa sana, wakiyakwepa macho ya walinzi wa ile ngome. Waliofuatilia mpaka pale walipokuwa wamefikia lifti iliyowashusha chini kabisa, ambako huko chini pakaonekanika kuwako mlango mkubwa wa umeme uliofunguliwa kwa alama za viganja na macho, kisha kukawa na kadi ya kuchanja. Mlango ukafunguka, wale manesi watatu na daktari mmoja hawakushuku uwepo wa watu hao nyuma yao. Kwa nilifanania kwa kila kitu na wao. Ule mlango kufunguka, mbele palionekanika chumba kikubwa mno cha maabara, chumba chenye vitu vingi sana vya kusisimua. Waliingia ndani na hapo ndipo walipopata kuona mamia kwa maelfu ya ile sumu iliyotengenezwa sambamba na kinga sumu au antidote. Lugha za ishara zikatembea huku daktari mkuu akitembeza lugha za ishara kazi yanze. Papo hapo watu wale wakapenyezeana taarifa kwa ishara, ndipo saa mmoja wale watu akachukua mkasi na kuwakita laka wale manesi wawili sehemu ambayo alijua wazi hawawezi kabisa kuishi. Huku mmoja akichukua mkoba wake na kuchukua zile sindano na kutia mkobani. Wakati huo mmoja alikuwa amemdhibiti dokta ambaye alikuwa anataka kukimbia. Kudili na daktari mkuu alifanya kosa, kwani aliruhusu mmoja kati ya nesi kukifikia kitufe cha kengele kilichokuwa kipo ukutani, akaminya tu tu, kengele hatari ikalia kila upande, huku chumba kile kikibadilisha mwanga na kuutawanya mwanga mwekundu. Huko nje askari wengi sana wakaanza kumiminika kwenda maabara ambapo kengele hatari ilikuwa imelia. I say, je, Sadriki na Yamini watafanikiwa kutoka salama kwenye ngome hiyo nzito? Mimi sijui msikilizaji, ila baki na mimi tusogee mbele zaidi katika sehemu hii hapa ya 8, The Battle of Love, yani vita ya mapenzi. Jamii, nifanye upesi tuondoke hapa tayari kupachafuka. Nilizungumza nikimwambia Yamini aliyekuwa busy muda ule akipakia sindano mkobani. Huku tayari muda ule nikachukua kijikisu kidogo hivi na kumsogelea yule nesi. Sikumchukua maelezo kutoka kwake zaidi, nilipita na kolomo lake tu kisha kumrejea dokta. Sasa utatufungulia mlango, nilimueleza dokta huku kile kisu kikiwa kipo shingoni mwake. Dokta alicheka tu kisha akasema, hamwezi kutoka hapa, mtakufa. Alisema akiwa anazungumza hayo upande wa pili kupitia microphone tulizokuwa tumevaa masikioni. Sahili alitupa maelekezo. Cedric, muondoke upesi huko chini, wanajeshi wanazidi kumiminika huko na kupata bisahi, lakini fanya kama ambavyo nilikuelekeza. Lifti itafika huko chini baada ya dakika 15. Mnatakiwa kupitia mlango wa nyuma ambapo hapana ulinzi. Fanyeni upesi kwani askari wanakaribia kufikia lifti hiyo, alisema Sahili. Biamini, nilimgeukia Yamini kisha kumpa ishara nini afanye. Yamini akatoa bomu lenye uzito wa C4 kisha akalitegesha ndani ya dakika 15 tu tumetoka. Hatukutaka kuacha ushahidi kwenye lile maabara zaidi ilichokuwa tunacho tumekipata. Upesi bosi, nikamjibu huku nikiwa namsogeza dokta mpaka pale mlango ulifunguke. Dokta alifunga macho yake yasiweze kutambulika na ile system pale mlangoni. Bila shaka lengo lake lilikuwa ni kupoteza muda ili askari waje watukute mle ndani. Yamini aliseti bomu la dakika, yani time bomb, kisha akasogea karibu huku dakika tayari zilikuwa zimeanza kuhesabu. Wamepanda lift B-SA, bado mko chini? Tunatoka ndani ya dakika moja. Sikilizeni, kutoka hapo kushoto pana umbali wa mita 500, mnatakiwa kuwa spidi kuepuka huo msukumo wa ile bomu. Tumekupata, nilimjibu kisha nikamgeukia dokta. Fungua mlango. Nikasisitiza, lakini dokta hakutaka kabisa kusikia. Kifupi alijigeuza kuwa sikio la kufa. Kilipoteza muda kunazidi kusonga na bado ndani hatujatoka, ilibidi nichukue maamuzi magumu. Nikanyanyua mkono wa kushoto wa dokta kisha nikawa nimeubamiza ukutani, kisha nikamkita katikati ya kiganja chake. Yala! Kama hutofungua unafia hapa hapa na kukata kichwa chako na kukata kichwa chako tutoa hapa.
Una njia moja tu ya kuishi. Utafungua mlango au nifanye hivyo? Usiniwe nafungua, nafungua. Haraka haraka daktari akasimama mbele ya ile system ikamtambua, kisha ikasikika sauti iliyosema access granted. Kisha akaweka alama zake za viganja na kisha akachanja mlango ukafunguka na tukatoka nje. Vizuri, sasa kimbie naanza kazi. Ilisikika sauti ya Sahili. Mara baada tu ya kumpa maelekezo tumetoka ndani ya chumba cha maabara. Tulianza kukimbia mbio haraka haraka kuwahi kumaliza mita 500 sawa na urefu viwanja vitano vya mpira. Haikuwa kazi rahisi. Ilitulazimu tuyavue yale manguo kisha tubaki na barakoa tu usoni. Daktari yeye hakubaki na chochote zaidi ya nguo zake tu. Alikuwa ni mtu mzima sana. Upande mwingine wa simulizi. I can't bear to look at this nonsense going on here. What's going on here? Akisema kwamba sitaki kuvumilia kuangalia ujinga unaoendelea hapa. Nini kinaendelea hapa? Wageni kutoka ughaibuni walisala mara baada ya kuona picha nzima kupitia ile TV kubwa iliyokuwa pale. Mkuu wa Alpha Zero alijaribu kuwatoa shaka kwa kuzishusha nyoyo za wasiwasi, lakini wageni walisala mno. No, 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 there is no security here anymore. This business should die. Akisema hapana, hapana. Hamna usalama hapa, kama vipi hii biashara basi ife. Mshindi wa ile biashara Bwana Shevchenko alilipuka na maneno ya hovyo. Hapo kiongozi yule alishindwa kustahimili, alimfyatulia risasi ya kichwa pale pale Kalash. Kisha akauliza, who else is next? I'm asking, oh, did you bring these people here with the aim of taking my sample, right? Now it's like this. No one will come out until this mission is completed. Akimaanisha kwamba nani mwingine anayefuata? Nauliza, au nyinyi ndio mmeingia nao watu hapo kwa lengo la kuchukua sample yangu, sivyo? Sasa ni hivi, hamna mtu atakayetoka hapa mpaka swala hili limekamilika. Hatujahusika. Yule mtu mzito aliyezungumza Kiswahili cha Kikenya alijibu, naye akapigwa risasi pale pale. Milipuko ile ya risasi iliwafanya askari wa Alpha Zero waingie ndani na kuwaweka chini ya ulinzi wageni wote. Alpha, zungusha kikosi hapa, hakikisha kwamba hao watu hawaondoki na sample la Dr. Lewis. Ndio mkuu. Alpha alitoka kwenda kuongoza jeshi kuwatafuta hao wavamizi, lakini ghafla wakiwa wanatizama ile TV, ghafla umeme katika nyumba nzima kukawa kupo kiza. Mtulie, umeme utawaka muda si mrefu, aliwatoa hofu kiongozi. Upande mwingine wa simulizi, bosi, nimefanikiwa kuzima system ya umeme, lakini panaonekanika kuna generator la ziada litawaka ndani ya dakika 3 hadi 5 hivi. Hivyo ongezeni mwendo kufika sehemu salama. Maelezo haya sikuyasikia mwenyewe bali hata Yamini pia alikuwa ameyasikia vyema, kwani tulikuwa tunatumia frequency moja. Kama umefanikiwa kuzima umeme, tafuta sehemu nzuri utoke. Si salama tena hapo. Boss, kuna tatizo. Ilisikika sauti ya Sahili kisha akaanza kusikika kelele za purukushani. Ikawa ni kelele masikioni mwetu kisha kukawa kupo kimya kabisa. Halo, halo, Sahili. Kuna tatizo B-Y. Nilimgeukia Amini. Kuna tatizo B-Y. Nikamgeukia Amini. Nami nahisi hivyo. Lakini hatuwezi kumsaidia kwa sababu huko nyuma bomu litakuwa limebakiza dakika chache sana kulipuka. Na kama utarudi hautofanikiwa kwa sababu hiyo njia ndo wanatumia askari kushuka kwa lift. Akili ilipata wazimu, nilichoka hakika, hatukujua kama Samili atakuwa mzima au la. Daktari alicheka tu. Tuondoke. Tukafunga nafsi kisha kuongeza mwendo. Upande mwingine wa simulizi, huko nje utulivu ulikuwa ni mdogo. Askari wengi wa Alpha Zero walizidi kuingia kwenye magari yao aina ya pickup yaliyokuwa na silaha nzito na za machine gun, kisha kuzunguka mlango wa nyuma wakiongozwa na kamanda wao mkuu Alpha. Haraka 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 walidandia na gari kadhaa zilikuwa ziko tayari zimeanza safari kuzunguka mlango wa nyuma, na waliokuwa hapo kwenye lifti, safari ikaendelea mara baada ya umeme kurejea. Hapo sasa wanafanikiwa kushuka haraka haraka wakatanda ule mlango, lakini ghafla kabla hakijafanyika chote kile, pakasikika mpasuko mkubwa sana wa bomu. Boom! Tulishtuka mno. Mtetemeko mzito wa lile jengo ukatuyumbisha, huku mapande ya mchanga na mawe yakianza kushuka kwa kasi. Kimbia upesi upesi! Nilikimbia mbele na kuacha nyuma Dr. na Yamini ili tusifunikwe na vifusi vilivyokuwa vinaanguka. Kimbia rabi nafsi yangu, kila mmoja miguu ndo ikawa ni usalama wake. Tulifanikiwa kutoka sehemu ya mwisho kabisa ambayo hakuweza kufika yale maafa ya kuanguka kwa vile vifusi. Kuinua macho nilimtizama Yamini akiwa anajikagua kama zile sindano ziko salama.
Akanitikisia kichwa kwamba ziko salama. Kama hiyo haitoshi, nje ya ule mlango pakasikika breki za gari, huku akisikika askari wakiwa wanaamrisha wazunguke. Haraka sana tukajibana pembeni, huku nikimdhibiti mdomo yule dokta, lakini dokta alipalangana kunitoa mkono wangu. Sikufanya ajizi, nikamtuliza kwa kumpiga sehemu ya mshipa ya fahamu akazima, kisha nikamburuta kizani, nami nikawa nimejibana moja ya kona, naye Binyamini akajibana kizani. Pu pu pu, vishindo vya kupigwa kwa mlango vikazidi kushinikiza hofu nafsini mwetu, kwani hatukuwa na silaha ya kukabiliana na adui yeyote yule. Mara mlango uwaze, huku askari watatu wenye silaha zenye tochi wakipita, huku wakiwa wanamulika kama wa Vietnam tu. Walimulika kuelekea mbele na kutuachia gepu zuri sana la kuwanyatia. Nilianza na yule alikuwa amebaki nyuma, kisha nikachana shingo yake, kisha Yamini, na hapo hapo nikanyatuka kama mshale na kumalizia yule wa mwisho. Lakini wakati yule mmoja akiwa anaanguka alifyatua risasi juu. Hapo sasa kisanga huko nje bwana, zikaanza kutoka risasi kama njugu zilizokuwa zinashambulia kila bila hata kukoma. Tulichukua zile silaha zao na kujibana konani ili tusifikiwe na silaha zile nzito za machine gun iliyotunyima uhuru wa kujibu mapigo. Alishambulia mshambuliaji bila kutupa mwanya hata kujibu mapigo. Hatuwezi kujibu mapigo Cedric. Turudi nyuma. Kwa kupayuka Yamini akajaribu kushauri, lakini hatukuwa na njia ya kurudi nyuma isipokuwa kutoka nje. Tulikata tamaa sasa, tuliamini kwamba mbio zetu sakafuni ukingoni zishafika. Lakini ghafla nje pakasikika milipuko mingine ya risasi. Hapo tukapata mwanya wa kuchukua nafasi ya kujibu, kwani yule mwenye mashine gani alikuwa ameshambuliana na mtu tusiyemjua. Yamini alimshambulia wawili walikuwa wamejibana nyuma ya gari, huku nami nikiwa namaliza kazi kwa kumdungua yule mwenye mashine gani. Sasa kukawa hakuna mtu aliyekuwa amebaki akitoka mafichoni. Alikuwa ni Sahili akiwa ana damu mwili mzima. Umeumia? Yapo. Lakini kikubwa tuondoke. Hao watu huko nyuma wanakuja wengi sana na silaha nzito nzito. Tuondoke hapa haraka sana. Alijibu Sahili huku akiwa anafungua mlango wa gari, tukaingia ndani, huku naye pia Yamini akiwa anashika usukani. Nikamfuata yule dokta na kumpakia, kisha upesi na haraka nikadandia. Nikavaa mkanda wa ile mashine, na yule jamaa chini alikuwa na bomu la kubeba aina ya RPG-7. Tuondoke Yamini. Yamini alijaribu kupiga starter, gari ikazingua. Alitaka kutusaliti wakati usio rafiki kwetu. Kila alipokuwa anagurumisha, na hapo sasa balali kazidi. Kwani gari moja ilijitokeza na kuanza kushambulia. Bila kuwakopesha, nikawaelekezea mashine ya njugu. Dakika za kupoteza ile gari iligeuka majivu. Unafanya nini Yamini? Ondoa gari. Anajaribu, wewe sinajaribu. Alijibu Yamini. Punde starter ikaitika, gari ikawaka. Yamini kama amezaliwa na steering ya gari, aligeuza ile gari katika mtindo wa ajabu, kisha kuchola kutafuta njia ambayo hatukujua tunakwenda kutokea wapi. Kutoka tu upande wa nyuma gari tatu zikawa zimetunganisha mkia. Haraka haraka haraka. Walihimizana kuwahi, huku Yamini akiwa anakichafua mno kwenye ile njia mbaya, yani la flood. Hakujali lolote ile, kikubwa usalama wetu kwanza. Tulipita njia ngumu, njia ambayo hatukuzani kama tutapita. Huko nyuma sasa risasi kama mvua zikazidi kutusindikiza. Nami niliwajibu mapigo tukitembea kwa kasi mno. Gari moja iliyokuwa kihelehele nilishambulia bonnet lake na pale pale likabilingita samasoti angani. Zikabaki gari mbili zikiwa zinatufuata bampa tu bampa. Haraka! Alfu alichanganyikiwa alipoona wale watu wanazidi kwenda mbali zaidi. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuwa nami katika sehemu ya 9 na ya 10 tutakuwa tumaliza simulizi yetu, na mwisho wa simulizi unakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Katika sehemu zijazo nitakujuza simulizi gani ambayo inafuata baada ya kuisha hii simulizi ya vita ya mapenzi, The Battle of Love. Mimi director Oweni, mtunzi ni Sadala JA. Ukiingia sasa hivi kule WhatsApp 0677062012 unaipata sehemu ya 9 na ya 10 sasa hivi unamaliza, alafu na simulizi nyingine mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye.